Enda mimi.
Shenzi.
Mtukane, shauri yenu, tukananeni.
Na wewe usiongee wewe. Mama umevaa uko na mvi mpaka kwa shingo, nyamaza.
Ni sawa, ni zangu, ni zangu.
Mnafiki mkubwa wewe. Magda, Magda.
Umeingilia Magda.
Magda, Magda, ulitombana na Adija.
Ngoja utakanyagwa kizungu.
Achana na Magda.
Ulitombana na Adija.
Pandisha Magda hapa.
Na Adija akasema
Swale ngoja, Swale ngoja.
Kuma, shut the fuck up.
Swale ngoja.
Magda atobwi kama wewe.
Wewe Swale kuma la mamako msengo huko mama Swale anaongea kama nani?
Magda atobwi kama wewe.
Pandisha Magda.
Magda atobwi na vijana wadogo kama wewe.
Hauna maana.
Pandisha Magda.
Achezewi kuma yako chafu kama wewe Mwakio.
Hauna watu wewe, kuma la mamako msenge.
Sawa.
FYP Magda juu.
Mwakuma Magda achezei kuma yako
Watu
Magda
chafu kama nimekwambia.
wewe, hauna watu. Mtoto maskini.
Magda is not cheap like you.
Mtoto hauna shamba, mtoto hauna watu.
Huwezi tusi Magda nikiwa hapa.
Hauna nyanya, hauna babu, hauna uncle.
She's not cheap like you. Mwenye unacheza na wavulana wote.
Magda juu guys, Magda juu, Magda juu.
Magda ulitomba Adija wakati akiwa na on.
Magda juu guys.
Wewe Swale.
Utacha amtobe Adija lakini atobwi kama wewe. Magda si ngoroko kama wewe.
Adija alisema wanuka kuma.
Si ngoroko kama Mwakuma, nimekwambia Magda wewe, Magda si ngoroko kama wewe.
Oh, Benzono Kari. Malaya wewe.
Magda si ngoroko. Magda na heshima yake si kama wewe. We ngoroko tu wewe. Wewe unaweza jifanisha na Magda wewe? Ngoroko tu. Mwanamke mpevu, shangingi, mwanamwali ndovu.
Panda
Wewe usituletee hapa. Pelekea ujinga wako.
Pandisha Magda.
Magda ni mtu na heshima zake, si kama wewe Mwakuma mwenye unatobwa na wavulana wote wa Nairobi.
Kanyaga Swale.
Pumbavu kabisa. Eti Magda, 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 Magda nini? Magda my foot, kuma mayo zenu nyinyi wapumbavu wakubwa nyinyi. We! Mutapambana na mimi.
Braven.
Mimi ndo na watusi.
Mwakio ongea.
Mimi
Mimi ndo na watusi mama zenu.
Mwakio ongea nawe.
Sijamtusi. Mimi nimekuja kusema wewe Swale unatukanana na wao, alafu kidogo kidogo anaanza kuingiza FYP.
Yes.
Not host opinion. That's all I said.
Hey.
Wewe pambana na Swale, achana na mimi, mimi sijakutusi. Wewe unataka kunitusi bure, kwa nini utusiane na Swale?
Kabisa.
Achana na mimi.
Kabisa. Kabisa.
Nikitaka kudija kadi kudija kadija nitamdinya.
Magda, nimemwambia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lakini ya tip ile ya kutumia kama wewe wewe kama
Ah, si tip. Alafu hiyo anasema 1500 walikuwa wanaenda airport last time. So hiyo Uber ilirudi na Bravin. Hiyo Uber Rose ndiye alilipa. So mimi unajua nilipata pesa kwa M-Pesa yangu nikafikiria ni tip. So kuangalia hivi ndio nikakumbuka Bravin alikuja bila kulipa huyo Uber, akaambia Rose ndiye akalipa. Hiyo Uber ilipeleka Mwakio airport. Uliza Bravin ako hapo, muulize nani alilipa hiyo Uber akirudi kutoka airport.
Achana na Bravin, hiyo nikashoga tu fulani.
Ay, Justin, ngoja ngoja, doctor, ngoja, acha hiyo, acha ujinga wewe mtu mzima.
Yes.
Sikia. So Justin, Justin, Justin,
Yes. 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 Eh?
huyu Mwakio Penina alikuwa analipaga hiyo accommodation ama ilikuwa free?
Yes.
Because nimesikia wewe ndio reception. Alikuwa analipaga.
Hapana, hakuwa analipa.
Okay, Mwakio chukua microphone, ulikuwa ulipi? Ulikuwa umewekwa?
Mbona achukue
Please, umalizie na swala la mwisho, mwamulize nakula je?
Mwakio mko muted. Mko muted.
Muli.
Tunaenda pole pole.
Na mbona mnatumute you people?
Tunaenda pole pole.
Imagine nafikiri mnaongea na hata nimemutiwa.
Eh, ndio
Haya. Nilikuwa nimekuuliza Mwakio, nilikuwa Haya.
Si mwache tuongee kama watu wazima.
Mwakio umesikia ile swali nimeuliza Justin? Acha kumute Mwakio guys.
Msimute, wacha aongee, msimute.
Yeah, guys, moderators, si utoe hizi takataka zako na sio toa moderators please, wanaharibu hii kitu.
Mimi sijawahi sema na maintain hiyo familia.
Watoe wote.
Mimi nafanyanga vitu zangu mbele ya watu. Hata huyo Okari mwenyewe anasema Mwakio huwa ananunua chakula. Okari ni mnafiki. Uliza Dennis sahii ako wapi? Where is Dennis as we are speaking?
Who is Dennis?
Wache nikwambie, unaona yule unamleta saizi anakuja hakai kwa hiyo nyumba yako.
Who is Dennis? Dennis ni nani? Ndio nani Dennis?
Wache nikuibie siri, hakai hapo.
Who is Dennis? Mimi I am here. Mimi
Sufuria. Mimi nimeenda pale, nimekuwa nikimshikilia akianza vita.
Na umekaa huku amepiga nani?
Mara ngapi?
Ah, we
Eh,
Hey.
Justo, Justo atakudanganya Justo.
Jason, nao usiniletee, umechanganyikiwa na kuma.
Justo, stop it. Justo.
Ngoja, amechanganyikiwa na kuma ya wazee ndo anakuja kuniambia nini?
Stop it. Justo, unaogopa.
Kazi kulala na wamama wazee rika ya
Stop it.
wazee ina iko shida gani?
shangazi yako.
Umekula pesa anti na kuna watu wengi wametoka hapo na
Mjinga mbwa wewe.
Pesa ngapi Bravin?
wanaogopa kurudi kwako. Kwa nitwaje Okari wanaogopa.
Bravo, pesa ya Uber hura inakushinda mwanaume mzima. Sasa unaongelesha watu wenzako wanafanya kazi.
Pesa Uber nilikuwa nakula ya anti wewe, kuma na mamako msenge wewe, nilikuwa nakula ya anti. Kuba zenu wenye mnakula kwa marago nyote.
Aki, wacheni niwaambie Justin, sitaki kukuaibisha hata wewe usiongee.
Ah, we niaibishe. Ukiwa na kitu cha kuniaibisha we niaibishe.
Nimekwambiaje, weka kando because I know you respect your boss.
Yes.
I want to deal with your boss. You hata you not even
But one thing that ijanifurahisha ni boss wangu. But one thing ijanifurahisha since the since kitambo is that when you find a small chance to kumwaibisha, you use that chance indirect.
sikia vile sikia vile anasema nimwaibishe nini na huyo mwenyewe ni aibu tupu.
Sasa alikuwa ananiongelesha.
Yeye mwenyewe ni aibu.
Yes, that is what si aliwachukulia kama rafiki.
Rafiki wa mavi wewe, na usiniletee kazi kulala na wazee ndo unajua.
Sasa alikuwa na mimi nitulie mimi
Eh, si mimi nikiwa na wazee watakuwa wazee
Toka hapo.
alikuwa na mimi
wangu.
Kazi kulala na watu rika mashangazi wako huko Kisii na Nakuru.
nitulie bosi wake. Justo tulia, Justo usiingilie
Toka hapa
Unafanya nini na kijana mdogo kama Bravin?
Ah, si watakuwa ni si nikiwa na nao
lose basi lose guys.
wewe Justin, hebu
ni wangu.
Mwezi mzima, si ndio?
nyamaza, ngoja ngoja nisikie. Yes. Yes.
Mwakio, wewe ulikaa pale kwa Okari mwezi mzima, si ndio?
Yes. Mwezi mzima ya kwenda wapi? Nina wazimu kwani sina bungalo yangu? Are you fucking kidding me?
Haya, sawa. Okay. Ama hata kama ulikaa wiki 2, sawa.
Niwaambie Okari hakutaka kuniona nikiwa na Elliot.
Why?
Alikerwa alipomwona Elliot kwa my platform. Anakuja ananiambia, wewe umeniambia umeachana na Elliot na mimi hujachana na Elliot. Anajifanya true friend, hata anakuja kupigana vita zangu na Elliot, anachukua simu. Ni ile alikuwa anani
Mnyonge.
wewe.
Mwakio,
Mnyonge.
Mwakio,
Basi hapa tutolewe hapa.
Dr. Love
Tutatoka
unatoka nje ya mada
Nikilala nakuta mtu
Yaani alikuwa anakufanyia
baba, na wewe ni mtu mzima.
ananishika matiti, mtu
errand. Kwani alikuwa
Yeah.
ananishika matiti,
amekuandika kazi?
we
Sasa angekupatia more than that.
ananishika kuma, hata haoni aibu.
Muli focus.
Mshenzi yeye.
Unajua mada lazima
The fuck?
Uongo.
hapa tunatoka hapa na makelele.
No, Okari
Nani alikuwa
Anti si
hajasema hivyo Bravin.
anakuja kwa kitanda ya mtu?
mnyonge kubwa mazenu nyote.
Okari hajasema hivyo.
Nani alikuwa anakuja kwa kitanda ya
Mwakio,
Sio ndio kwa amesema hivyo.
mtu?
Huyo mwenyewe pia Justo.
Mwakio,
Justo unajua kabisa. Wacha kujifanya unaogopa hapo.
Mwakio, si tuongee mimi na wewe, nataka nikuulize kitu kidogo.
Katika
Tutafukuzwa, tutafukuzwa.
hii ni air bro.
Hakuna, hiyo ni uongo.
Tutafukuzwa.
Unajua
Bravin,
Mwakio,
uongo.
huyu Bravin huyu
kari wewe kubwa na mama yako kwanza Dr.
ni fala huyu.
Love.
Mimi sinaongea na Mwakio, mimi naongea na Mwakio huku.
Dr. Love hata anti wewe kubwa na mamako wewe.
Hii ni fala takataka ghasia hii, mbwa hii haiji.
Takataka wewe kama mwanaume nakupiga makofi.
Elewi, ina nywele haijielewi, imekaa hivi, unalipiwa mpaka Uber na wanawake wewe.
Usiwahi tishia auntie wewe.
Ati Mwakio nilipie Uber, Mwakio nilipie Uber. Wewe mwanamke mzima
Okari.
Basi kuja basi, Okay basi.
mwanaume mzima analipiwa Uber. Mbwa ikatafute kazi.
Acha nikulipe, nilipie Uber basi nikupitie mali huko.
Mbwa ghasia hii.
Nilipie Uber. Nilipie kama ni mwanaume nilipie.
Nyau. Kunduze huna hata
Malaya wewe.
Okari.
Hata ukuwe shoga hakuna anayekutaka wewe mbwa wewe.
Basi ameenda, ameenda, ameenda.
Mwanaume mzima ovyo. Nyo.
Basi basi. Asiwe na unyamaze, huyu amelewa, wewe lewi. Ah.
Pole. Pole Mwakio.
Okari.
Haya, tuendelee na kipindi.
Okari.
Hata host atarani. Tuendelee na
Okari.
Ngoja, haya, haya, ngoja tuendelee. So acha tuendelee.
Ngoja nimwite.
Sasa haya, Mwakio endelea, utuambie pale mlikosania mpaka ukavurumishwa kwa watu, basi lazima ukae kwa watu mpaka ufukuzwe. Atuambie kulianza nini?
Najua utanilekwa kwa hilo jeneza mpaka nikaja kutoka kama nimekuwa cheese. Mnafiki mkubwa wa Kikuyu. Okari.
Nani?
Okari, sini yenu na mchamba. Okari, asante kwa kutuweka kwenye jeneza lako.
Chamba.
Na I don't even regret anything. I don't even give a fuck. As we are speaking. He doesn't know nothing. And let me tell you something. I'm not here to beg anything from her. Hata mimi nimejenga, najua bei ya simiti, najua bei ya mawe na najua bei ya mafundi. Thank you. Mimi sina investor kama yeye. Thank you.
Nikuulize kitu pole.
Seni chochote hata kama unaona itanikwaza, niko hapa.
Ile swala lilomuuliza Okari nataka nikuulize na wewe. Kwani vita yenu between wewe na Okari ilianzaje? Ilikuwaje kuwaje?
Wache nikwambie.
Hiyo ndo tunataka.
Ilianza hivi, mimi nilikuwa nimekosana na Elliot. Nilipokosana na Elliot, akamwona Elliot. Unaona ile siku alikuwa ameenda Kisii, hakukuwa live, hakujua tunaongea na Elliot. Alianzia hapo, akawa ananiuliza umerudiana na Elliot? Na mama, mimi sijarudiana na Elliot. Mbona namuona Elliot? Mimi sijakukataza kwenda Karo. We ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima, huwezi nipangia chochote na mimi siwezi kupangia chochote. Mbio akaenda akampigia Karo simu. Oh baby, you know I want you back. How much do you want? I don't even care. Unasikia? Wakaanza relationship yao. So akawa mimi mara leo niko on, niko na Elliot, kesho tumecharazana na Elliot, tumekuja tena tuko on na Elliot, tumekuja tena tumecharazana na Elliot hivyo. So akiona nimeongea na Elliot, hapo ndo break hell loose. So jana nilipoongea na Elliot, she felt so bad. Akakuja akaniambia anaenda dinner. Nikamwambia it's okay, enda dinner, no problem, I don't mind, you just go for dinner. Anashangaa mbona simkatazi, mbona sisikii uwivu. Akakuja kwanza akaniambia kabla ya dinner hiyo wiki aliniambia tunaenda sijui wapi na ni nini nyinyi nyinyi bana mkilewa mnakakaa wasenge tu.
Ni wasenge tu, sio kama siwaambie tu ni wasenge.
Acha ujinga bana, kaeni huko kando. Wasikia? Mimi akakuja kaniambia, oh, tunaenda na Karo mahali. Nikamwambia sawa, niendeni, mi I'll be here. Wakati huo Braven alikuwa na kina, au kina Nekesa na huyo Justin mwenye ambaye ni traitor, of which nakubali lazima follow the leader. Nikamwambia mi nitabaki nao, mimi sina issue yote. Ati Mwakio, mbona unakasirika? Ama tuende sisi wote, I will talk to Karo. Nikamwambia nope. Watu wenyewe wanasema I'm not giving you time, so you guys go and have fun. Hakuna mahali alienda. Ng'o. Kidogo kidogo.
Mwakio. Unajua vile alivyokutreat Okari ulijifeel, kwa sababu sasa hivi umesema wewe uko kote kote unakula mboro unakula na Vinesh. Kwa hiyo ulijifeel kama unapendwa na Okari, unaingia kwenye love ama vipi? Ulijifeel vipi yani vile alivyokuwa anakutreat, mara anakuletea maji ya kunywa, mara anakuletea chakula kwa meza.
I swear to my mom's grave, niko na wafanyakazi pia mimi, siwezi mvulia Okari chupi.
Okari ndo alikuwa anataka kutombwa na mwanaume mwenye mimi natombwa naye.
Nalo tu hivyo hivyo kidogo kidogo tu.
Nini saa zingine?
Mwakio, talk everything you want to talk.
Mwakio, talk.
I'm not really like scared of your bullying.
Funguka, funguka.
Funguka client, funguka completely. I'm not scared. Bully me the way you want, but I'll not give you a single cent.
Okari, Okari nakubuli na nini?
Bully me.
Okari nakubuli na nini? You started it. So umejileta hapo kwa FYP. Let me show you Pepe.
Ni bully umalize. Si uongee, mbona unatisha tisha kila saa tu I don't want to talk. Talk. You think I care?
Nani anakutisha na mimi naongea?
Talk.
Nimekuambia ulikuwa unataka kutomba mpaka na mwanaume mwenye ananitomba.
Nani huyo? Mwanaume gani huyo?
Hakuna shida, talk about it all.
Mara ngapi ukikuja ukinikuta niko juu ya mboro ya kitanda chako, unakuja unamvuruta mwanaume unataka kuingiza.
Sasa Mwakio, kwani ulikuwa unatombana kwa kitanda cha Okari shwali?
Ndio mpole hapa.
Mshenzi yeye.
Kumbe mlikuwa mnatombana kwa kitanda cha Okari. Hata mimi sikubali hivyo kwa kitanda.
Eh, nilimwaga kwa kitanda cha Okari tena vizuri sana tena ondoyo ndefu.
Eh, hata mimi sikubali kwa kitanda changu mtombane hapo mimi nawaona.
Tena ondoyo ndefu. Nilimwaga kwa
Asijifanye niko na hadi text asijifanye hapo.
FIP pale ulikuwa unasema?
Anapata nini? Wewe ni msupa kuja kwa hii live uongee.
Hata mimi niko na text bro. Wewe.
Mkitaka kwenda threesome na chali yangu.
Ndio maana nani huyu anaongea hapo.
Mkitaka kwenda threesome na chali yangu, matako ya ngisi nyinyi.
Leo ndo umeona upande hapo.
Okari is not netwaje. Ni mpole hapo. Okari ndo mbaya zaidi.
Mwakio.
Okari amekaa kuchezea mademu.
Ngoja tumsikie Muli.
Au machiwawa nyuma hapo.
Rafu nasemaje?
Nasema hao machiwawa huko nyuma si wasukume waende mahali pengine kando. Nasemaje? Sasa wewe ulikuwa unatomboa kwa kitanda ya nani? Ya Okari.
Ya Okari.
Eh, nilikuwa mnataka nitomboe chini ya kitanda.
Ngoja, alafu Okari naye anavuta mboro iko ndani. Anataka yeye.
Mimi hata sijaongea vitu zenye zimehappen. Wacha tu ni
Tupe tupe. Wako nini ushazaliwa?
Kwani tushayaanza tuyamalize.
Tulia wewe.
Kama ulivyoanza tuyamalize
Wewe mganga.
I'm not
leo.
Wewe mganga si nyamaze. Ama chukua kipindi basi wewe mganga.
I'm that big.
Wewe mganga chukua kipindi basi gasi hii hata wewe. Nauliza swali wewe.
Ati mnaniambia ati shame on you Mwakio. Mimi. Hey, mnafikiriaga mimi najali? Haki ya Mungu, acha nikwambie, niliwaambia kitu kimoja. If I love, I love. But if unanionyesha unyonge, I'm that fucking bitch and I don't even care what people say so long as my opinion counts. The rest is bullshit to me. Munafikiri nitakuja hapa eti niogope watu wa TikTok wenye siwajui? Mimi ndo nilivyo, niko na roho zingine za kipumbavu sana. Nikikupenda nimekupenda, lakini ukinionyesha mimi dharau, hata mimi nitakuonyesha dharau. Huyo mnuka fegi akikuja muniite, huyo ndo niko hapa kwake, nataka asikie, sitaki aende ambiwe kama taarifa ya umbea. Thank you. I'll be right back when mnuka mdomo akirudi.
Lakini tunaovuta fegi lazima tunuke fegi sote, hata mimi navuta fegi. Kashakimbia. Eh, Muli.
Ala.
Muli.
Eh, Okari. Ai, ameshuka. Okari. Rudi hapo.
Muli ashafika, Muli ashafika kwa bridge, hawezi kuongea tena sasa hii ako na eko kwa
Wewe ongea, wewe ongea Dr. Lau.
We mganga unaharibu, unaenda ku lead conversation we na umo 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 umo.
Tumeenda vizuri lakini Muli.
Kafirwa kwisha mwishowe mzee, kafirwa. Pia nataka kulead hii kitu mimi na wajua kutoka Facebook mle.
Muli.
Nataka kulead kwa nini wewe ushaingiza mambo yako? Mwisho utakuja ufirwa wewe.
Ulitaka kulidi wapi?
Na lead huyu anipatie story.
Sana vile watu
Ushatoka eh.
Mwache mambo ya kubandana focus.
Mimi nilikuwa nataka na lead hapo chini. Nilikuwa hapo chini.
Mimi nilikuwa nataka hiyo kitanda.
Maanake nilikuwa nakuulizaje?
Hapana, kitanda
Eh, umetoka nje ya mada.
Kwa vitu serious eh.
Yeah.
Okari,
Wewe ushatoka kwa mada kabisa.
We Okari, kumbe ukanyonga na mtu wangu na uniambi.
Muna share.
Ah,
Mada ni kama inakurudia wewe.
Mada imenirudi, imenirudia mimi.
Okay, let me say something. I drop.
I do other things.
Na usijaribu kudrop.
Mwakio,
You are not doing anything. Stay here.
mi sikuwa na drop, nilikuwa kwa simu nikilipa bill. So let me tell you this, Mwakio. Let me speak wewe.
Analipa pesa.
Mi ndio naongea, nyamaza.
Oleta!
Kama siwezi ongea hapa FYP ninashuka.
Okari, Okari, listen, stop it.
Mwingine hao watu si watu
Okari, listen, listen to me.
Braven, shut up.
wow.
You chiwawa, nyamaza.
Listen to me, shut up.
Wewe unawika wika na hakuna kitu unaweza fanya.
Ona, shut up. Acha niambie kila mtu kenye ulikuwa unanifanyia.
Kazi ni kuwika wika hapa kama chiwawa wewe.
Wacha, relax, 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 niambie kila mtu.
FYP order.
Relax. Ona FYP, wacha niambie Okari kenye alinifanyia.
Order, order. We Braven,
Wacha niambie kila kitu kenye alinifanyia.
Nilikufukuza kwangu.
No, I'm happy for that. Okay. Alinipata kama mi best yake. We were then itwaje in a bar. We were met itwaje with one of the friends. But hata hiyo bar best yake nikienda kwa hiyo club sahi.
Beste yake alikupenda. Ule demu alikuwa na Range Rover.
The lady hata nikienda ako na Range Rover akienda kunipatia job, sahi anaweza nipatia job. But when she did that, we were smoking cigarette with her, akani let me just help. Watu wanapika, mimi sikurudi kwa misa. I was doing everything.
Braven, Braven.
So
Kaa hapa agombane na Okari ili amwambie Okari wewe.
mbona we kama mwenye anakuagree upelekwe job alafu boss alafu anakuagree Bravin you so answer my oh, you aren't your numbers you nini mwenzako akaanza akaanza kunicharaza from nowhere.
Sasa wewe handsome wako kweli ndo kazi.
Stop talking to my friend, you don't need to talk to my friend. Oh, ai, vita ikaanza. Mi nani nani, mi si mnyonge bro, sijafukuzwa kwetu. Hata sitangu aliniambia mbona unaenda mahali unafukuzwa unapelekwa na mabesi zako mbaya. We bro, mi sijafukuzwa kwetu and I'm here because of Vanti, not because of Okari. And Okari of which nampenda kama best, lakini the most I'm here because of Auntie. The most nimekwambia, the most I'm here because of Auntie, lakini pia na appreciate kukua because of Okari. Okari is a good person.
Kumbe mtu ni mnyonge.
Hadi brave napendi kwao, mi napenda kwetu guys. Acha nikwambie napenda napigwa na sister yangu.
Imagine hamwezi ni bully.
Sister yangu alikuwa ananipigia.
Hamwezi ni bully. That's one thing I can tell you.
Okari stop. Okari alikuwa na okay, Okari wewe mwenyewe sema hapa, Okari sema hapa sahi.
Hamwezi ni bully. Hamwezi ni bully. Wacha niwaambie ukweli.
Say yes or no, sema yes or no. Sister yangu alikuwa ananipigia hii every time nikamwambia let me talk to my sister.
Sasa ninakujia wapi? Hamwezi ni bully by the way.
Wacha kusema hivyo. I was telling you I'm not going home. Let me talk to my sister first. Tell the people here. Sema ukweli hapa. Nilikuwa nakwambia masikwambii.
Ambia Mwakio hawezi ni bully.
Angalia, hezi jibu.
Sasa Mwakio
Okari,
Huwezi jibu. I was telling you, let me talk to my sister.
Okari, huyo Braven hawezi kubuli, yeye mwenyewe ashabuliwa na Mwakio huyo, si alianikwa huyo, anaomba kwenzi za wamama huko kwenye kwa yelo yelo huyo, si alikuwa anaomba kwenzi za mama huko kwa yelo yelo.
I'm not coming home. Ati endeni kwenyu, endeni kwenyu, endeni kwenyu kumala mamako.
Okari, achana naye huyu, achana naye huyu.
Ati hauna kwenyu.
Huyo Mwakio wasi washamcharaza sana huyo, kazi yake kuomba kwenza wa mama mama huko.
Mtu anakwambia una kwenu na mtu anakwambia usiende kwenu, usiende kwenu, kaa hapa na sisi tupige the last shot.
Ilikuwa kina sijui Tifi kina nani wakiwa na 1K anawafuata inbox wanaambia nitumie 100 200, si ndo huyu?
Wewe mnafikia tuna kwetu.
Ni sema ni Mwakio huyo uko
Ulitumia
naye hapo ndo alisema.
Nyakware pesa, mimi nikiwa hapa nikikubembeleza mimi mwenyewe tumia Nyakware pesa.
Wewe ulikuwa unabembeleza
Mimi
Si ni pesa
coins za huko kwa yelo
ushanitumia pesa.
yangu.
yelo,
Si ni pesa yangu.
hapo ulikuwa unabembeleza coins za kwa yelo yelo, watu
Ulishanitumia mimi pesa.
See, I can send my money where I want it to
wakiwa na 1K
Wewe kuma mala zenu nyote comment section mwenye mna support huyu dem.
go. Nani alikuwa anakulipia Uber ukienda nyumbani?
Kuma mala zenu. Hiyo peke yake ndio hiyo nilisema ulinisupport peke yake.
Hiyo peke yake ulikuwa nayo, wewe ulikuwa nayo.
Wewe
alikuwa anaomba coins za
Wait,
Okari, ngoja
Tifi huyo.
sema ukweli.
ngoja baby.
Udem alikuwa ananilipia akitaka yeye mwenyewe ama nilikuwa namuitisha.
Talk to her Okari,
Sasa mnatakaje?
Okari,
Mimi mwezi ni bully, imagine. I'm the last person you can bully, guys.
Wewe Nyakwaro, acha nikwambie Okari. Kuma na zako wewe na hiyo kichwa yako kubwa.
I'm the last person you can think you can bully. I'm the wrong number, wacha niwaambie.
Okari, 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 Okari.
I'm very wrong number. Endelea kunibully. Endelea kuni me.
Ulitaka Brave na kutombe bure na utaki kumpa pesa umbo wewe na unalipia unapea kina Nyakware.
Na mimi si nilikutomba. Ulinipea, ulipea watu wangapi?
Aya, continue lying, it's fine.
Ulipea Peter Kioi, ulipea Starboy. Mimi nilikutomba na ulinilipa.
Ni sawa.
Mimi nilikutomba na ulinilipa.
Anza kudivert attention, it's fine.
Angalia wewe, mimi siitishaki pesa kwa something little. I don't even ask. I don't ask for something little. That's something little. Mimi nilikutomba, nilikuuliza, ulilipa najua Kioi ulimtumia pesa.
Mi nitombane na wewe niko na wazimu.
Ulilipa Starboy, ulilipa Wesley na najua nitauliza even M-Pesa, M-Pesa zao nitawauliza. Mimi nilikuuliza M-Pesa.
Watombe wote, watombe wote.
We, you don't give a fuck bro.
Man can do, a woman can do. Nani amesema kipia mwanamke hawezi tomba tomba kama ako na pesa?
Imagine, and I'm over 18. So where is the news there?
Ala, watombe wote.
Aya basi pia wewe uko na over 18.
Where is the news?
Stop saying about bullying. Stop saying about bullying if it's over 18. Stop saying bullying. Yeah, are you being bullied?
Sasa mumeshindwa na story, mumeanza kugesa ati mi nikutombe wewe niko na wazimu.
I'm being bullied here, motherfucker. I'm being bullied here. I'm being bullied here. Stop asking about being bullied. I'm also being bullied here.
Wewe ulipeana
Wewe motherfucker wewe.
Kule uko nayo huyo Mwakio, si alikubuli huyo.
ulipeana timu bure, wewe fala wewe.
Huyo uko naye si alikubuli huyo.
Na wewe Dr. Love wewe hata nikwambia wewe ni mwanaume
Dr. Love.
At least at least niliwatomba nyote, so you guys are
I saw nje kwa Kenya wewe nikakupiga mangumi wewe.
Si alikubuli huyo Mwakio, alikubuli hapa kazi yako kuomba
chihuahuas. Nyinyi ni
Alifulizwa
coins
chihuahua wangu.
mboro,
kwenda huko.
Wewe ulitomba, wewe ni mtoto.
alifulizwa mboro.
Braven,
Ali,
Huyu jamani
Tomba
Braven, Braven,
kila kitu alifulizwa huyo.
nilikufuliza.
Braven, Braven, oh, relax, Braven. Braven, tulia.
Anaingia kwenye nani inbox za watu kisha kupata 2K 5K,
Ngoja, ngoja, wait,
Huyu Dr.
anaambia
ngoja, ngoja,
Tuonyeshe sura yako tuone.
tugawane hizo, nipe 100 200.
ngoja, ngoja, wait, ngojeni niulize, tukuitie Starboy.
Uone.
Fuka kupigana chini, alafu ngakwambia toka hapa.
Mwenye unasema Mwakio ananibully, she cannot bully me.
Wewe ni Dr. Love nakujua wewe msenge wewe mwanaume wewe naweza kupiga wewe mbavu.
Mwakio mimi huwezi nibully, wacha nikwambie.
Wewe mwili wako tu huna hata mwili, hata kula hula huli
You thought I was weak. I'm not.
Unionyeshe basi uniambie kula ula uangalia video zangu zote unaone kama mimi ni mwanaume kama mimi ni mwanaume tu soft soft.
Next time, Okari, next time unawaendea na strap-on
mwili huna aki mtu hata huna
Wewe naweza kupiga
washike adabu.
mwili, mimi
makofi wewe.
Next time na wakula wote.
nitakupiga makofi
Mtu gani huyu?
na kufinya makofi mawili tu unakufa na mwili wako hata nyama hauna.
Na strap-on kwanza washike adabu.
Unaona za vile nyama, hebu angalia video zangu zote uniambie sina nyama wewe. Wewe naweza kupiga makofi wewe. Wewe naweza kutandika
Wanawake na wamama, wewe mwanaume wenyewe huna kazi.
nyanyako wewe. Umba la msenge wewe.
Mwanaume gani uliokuwa huna kazi, huwezi kujilipia tauba?
Wewe naweza kutombea mpaka nyanyako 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 wa third nyanyako wa the last generation.
Mwanaume mzima wewe hujilipia tauba, hujilipia uba yako kutoka hapo na pale huwezi.
Nyanyako wa the last generation naweza
Mwanaume gani una
last generation naweza kutombea wewe.
kitu? Ah,
Hebu niangalie video zangu wewe kama unaweza nitishia wewe.
kutomba ndo dili. Katafute kazi huko wewe kwanza, ufanye kazi.
Hebu kama ni mwanaume meet me. Hata kina anti waliharibu na kina Ukari, tulikuwa nataka kwenda yeye Kisumu nione kama kuna mwanaume anaweza nitishia.
Mimi I'm not, usifikirie mimi ni msofti wewe.
Kumbe
Kama angalia my videos wewe, usiona mimi ni msofti wewe.
Uchungu hapa, uchungu hapa kumbe ni kufulizwa mboro.
Motherfucker.
Yaani ukulipwa na wengine walilipwa.
These motherfuckers guys, unafikiria mimi ni je? Mimi unafikiria mimi ni msofti wewe. Just look at the videos wewe.
Haukulipwa.
Yeah.
Shwa Mwakio huyu na Okari.
Kigonganisha nini? Mwakio ni best yangu na siwezi mwachanisha na Okari.
Huyu huyu ndo kigonganishi mkubwa zaidi.
Unaweza kuwa best yetu bado, lakini Okari amefanya vibaya sana.
Hajafanya vibaya, ni wewe ndo umefanya vibaya. Wewe ndo jana ukazidi.
Wewe enda kuongea na mamako wewe, kuma la mamako msenge, enda kuongea na anti yako wewe msenge wewe.
Kioi haja request guys.
Kwani Kioi yako
Acha Kioi, wacha basi, acha Kioi request.
Pamoja unasema
Wacha nimpandishe Kioi kama ame request.
eh? Kwani ushakuwa moderator dakika moja hii?
Uone Kioi kama ata defend huyu Dr. Love huyu. Huyu msenge huyu mwenye amekaa hapo mwanaume.
Brother, leta
Mwanaume msenge huyu kama huyu. Huyu unaweza tandika vibaya, mimi sikudanganyi. Mimi na sikudanganyi, wallahi mimi sikudanganyi. I swear to God. Wewe kenye karate
Na by the way, Braven, si uje na akaunti yako, unaongea na akaunti yako, achana na Mwakio kwanza.
Dr. Love hawezi drop, mnajisumbua bure guys.
Huyu motherfucker huyu unaweza mtandika huyu motherfucker huyu.
Dr. Love
Huyu ni mwanaume mjinga huyu, mimi siwezi muogopa. Baadaye kina anti ndo alikataa tuende Kisumu. Nilikuwa nataka kwenda hiyo Kisumu nione mwenye atanisimamisha. Mwanaume anaweza nitishia ni nani? Nilikuwa nataka hivyo.
Wapi Kisumu tena?
Siwezi ogopa mwanaume mimi.
Braven,
Hakuna cha chiwawa hapa, hakuna cha chiwawa. I'm not a pussy man, I'm not a pussy guy, you know what nikwambie.
We, Braven umekunywa nini? Ngoja tu have conversation
Hakuna cha kukunywa FYP. Huyu alitobola kweli.
Ngoja kidogo Braven.
Huyu alitobola kweli msupa mguu akinyonya mguu mpaka akamwaga.
Gai, ni ukweli.
Salivo mwaga. Sali niona
OMG.
Mwakio, Mwakio, you wish. You wish, Mwakio.
Kisi saa mbili mapema.
Let me tell you, you really wish I would. Mimi hata nikiwa na mwanamke nitashtuka ya nini mimi?
FYP relax. FYP umeharibu FYP na wewe.
That cannot intimidate me in any shape, way or form. Na hata wale hapa hapa mbele ya watu tukiitana baby.
Imagine, acha nikwambie.
Kwa hivyo hiyo si siri.
Hii ni kwaje?
Hata kuna siku alikwambia babe, wacha tuende.
Kwa hivyo pengine mtafute ingine ule tunanyonga naye nimletee.
Na hujataja hujataja ni yeye mwenyewe amesema matusi.
Hata Okari sijui kama anajua hii story.
But the only person mimi ninge vibe naye hii mazishi ni Kolope.
I was there hapa anakuambia
Ati nanyonga na mtu ama niko na mtu. No, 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 no.
anakujanga hapa anakuambia baby let's go and sleep.
Hata jana 2 days amekuja hapa akanitumia 20,000.
Wait, wait, wait. Ngoja FYP, FYP, ngoja, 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 FYP.
Taja jina. Thank you.
Alikwambia nini Mwakio? Niambie, alikwambia
Kwa sababu wewe utampigia kwa private na atarekoda kuja aweke hapa, umempatia idhinisho, si ndio?
Na Okari ndio alimwambia, Okari atatuambia, msijali.
Kwa nini usiseme tu hapa hapa?
Ai.
Kwa nini usiseme tu hapa hapa?
Sasa unamubelieve mtu mwenye amesema so nasty things about me which doesn't exist.
Wewe unataka kuongea naye
Okay, no, so now
Wana pia wewe unataka
private kwa nini?
kitu ya pili.
pia watu wakubelieve.
Ah,
Wewe ukari unataka kila mtu akuamini.
Mbona mnaogopa? Mbona msiseme nywele nyinyi mnavaa wig?
Mwakio, ngoja, huyu kijana
Have conversation.
Katikati hana nywele,
anafanya nini?
Wewe mwana nyeleza anti.
katikati hana nywele.
Wewe Braven, aitwa Braven.
Kari.
Ana nywele.
Eh bro, sawa.
Ama
Eh?
Sawa, ukampiga kuni. Secondly, huyu Okari mlisema ako na miaka 50. Huyu ni rika mama yako. Tell me, ilianzaje?
Eh, wewe mamangu uko 70.
Usinitaje chokora wewe.
Hapana, tulikulana. Si tulikulana, mbona unataka una
Ulitombwa umbwa wewe.
Basi let me acha ikae basi, hatukukulana. Chukua ya kina Kioi basi.
We mlikulana
Si tulikulana mimi na wewe, kwani uongo?
na si mlikuwa mnakulana daily hata nikiwa na
I
Huyu ni Okari alikata nywele za Braven hapa.
Na Kioi nani alimcheka?
Jana, so tujakulana mimi na wewe.
You're just, it's in your head.
So no any DNA in your body on me.
Oh my God.
So there's no any DNA.
Jesus.
Mia.
Remember I remove my own condom.
Mwakio, you cannot bully me.
Nikamwaga ndani. So there's no any DNA. But there tuna ai, that's the best thing nimefanya.
Ujali na ulibabaika hapa juzi nikakutoa jela fala hii.
Wewe ulimtoa nani?
Ulikuwa umebabaika hapo nikakutoa
Wewe ndio ulitoa pesa.
Wewe auntie alitolewa na
jela ukibabaika wewe.
Au kutoa hata ndururu mbu.
mali safi.
Ah ah.
Auntie alitolewa mali safi.
No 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 no.
Ulikuwa unataka nitoe pesa yangu Mwakio, kwa nini? We mwenyewe una
Auntie alitoa ngapi?
Ah, si wewe umesema, si umesema wewe ndio umenitoa.
pesa, we una pesa ujitolee.
Umbwa chokora mjinga mbwa wewe.
Kini Angeline alikulipia bond ukatoka wewe.
Wewe una nini wewe? Mwenye alitoa ni Angeline.
We mbona huwezi ujilipia? Unasema uko na pesa na huwezi lipa chochote.
Angeline ndo alitoa 100,000. Wewe una pesa wewe.
Ai, wewe huwezi jilipia 100,000 unababaika hapa tu uko na pesa na huwezi jilipia bond.
Usifanye nikakudharau umbwa wewe. Wewe kama si investor wewe ungekuwa uishi hapa.
Nyamaza wewe.
Wewe hata huyo investor si kitambo atakudrop kama hot potato.
Peter Peter Kioi
Because
Investor ni
kwapi?
you are not doing anything.
wangu, hata akinidrop niko na wengine.
Unapewa pesa acha familia yangu nikuje nikusimamie, at least you start something.
Kuna shida.
We kazi ni kupeana tu pesa, mjinga umbwa wewe.
Unisimamie nini Mwakio? Pesa ndio inakusumbua
Tutamaliza huyu, achana
Ulinipatia pesa gani?
kwa sababu uliniitisha pesa
Five.
Mshenzi wewe, hata una ndururu.
nikakataa, nikakwambia sikupatii, ndio sababu uko na
Una pesa
Achana na huyu.
uchungu.
Huyu tutamaliza tu.
ati uliniambia, hebu ngoja, eti
Uliniitisha nikakwambia sikupatii, ndio unasikia uchungu.
pesa ngapi? Pesa ngapi?
Mbona unaongea juu ya pesa
Nalipa ya
Hebu
yangu?
Nalipa ya ndege.
ngoja kidogo, pesa ngapi Okari?
Ya ndege nalipa.
Uliniitisha pesa nikakataa.
Pesa ngapi?
Mbona unaongelea pesa yangu?
Nakuuliza pesa ngapi Okari?
Ya Malaysia.
Me I'm the wrong number unabuli.
Pesa ngapi?
Wewe nani alikupea Malaysia?
Pesa ngapi?
Ya Malaysia nani amekulipia?
mtu wako.
Hatujaongea kuhusu Yvonne na Deno, tutamwanika hapa na tunaleta tunakuletea Deno, tumeketi.
Wewe tutakuanika wewe.
Ambiana shh, talk. Kwani nini unaweza nitisha nayo? Deno is my nephew na for your information ako hapa leo with me.
Oh! Utakula huna hasara juu umbwa.
Hizi vitu za personal tuwezi kuanika. Wewe huo ni huo ni fala
Usimwanike hizo personal
Simwanike
wewe.
Kiswahili.
FYP, mtu akikuwa teenager aende apendane na mtu kuna ubaya?
Wala mjua anti venye anamsaidia ude, ulisaidiwa na anti vitu zingine mingi.
Ai, kwani hiyo inanihusu aje? Wezi ni bully hapa.
Wewe ude
Ulikuwa unafikiria I'm weak, you can bully me but you cannot. You can never bully me wewe.
za kupigia podi yako ikachange ya kuja kwa kichomba wewe.
Mtu nilitoa jela hapo umekaa kama mandazi imekauka.
Aweka huko. Tuone, where will you cry? Hawa watoto unaongea nao wako majuu. Wa Kenya hawawezi kukujia. Utakaa kwa hiyo nyumba peke yako. Guys, udem wala utaumia wala Okari.
Ananiambia alitoa mimi jela.
Okari.
Umetoa mimi jela.
Okari, stop it.
Ile gari yenye ambayo iko na third party.
Wala rudi tu Germany, utalia tu hapa Kenya.
Unatombwa na mtu, nyamaza nimpe reality.
You cannot be doing this.
Unatombwa na mtu anagongesha gari yako, unabaki kama yatima.
You can't bully me, imagine Mwakio, you cannot.
Oh, almost nilisema.
Aya, Mwakio, nauliza swali moja. Hata kama huyo kani ni mbaya kila kitu, huyu Braven akona kwao kweli? Because I'm a little bit
Ah, acha acha kujibie. Acha mjibie nijibu.
Sarah, I'm not going to protect.
Hebu nijibu, nijibu hiyo, nijibu hiyo.
Anti nijibie huyu.
Ah, sawa, wacha nimjibie. Wacha nijibu.
Nijibe huyu mtu mwenye kulala kwa bridge.
Nijibu kwa sababu
Wacha nijibu. Sawa.
Huyu mtu akulala kwa bridge, hebu nijibie.
nijibu, nijibu.
Sarah, let me tell you something.
Yes. Nataka kutua kujua.
Ngoja kidogo. Ah, sawa nakujibu.
Ngoja wewe mtu wa bridge nyamaza ujibiwe na anti. Eh, nijibie.
Aya, acha nijibiwe.
Before ni sawa, before nikujibu it's this. Sarah, unaniambia ni protect friendship. Huyu amekuwa TikTok tour. Alianza na kina Edna usiku, mara sijui akaongea kwa live yake.
Since jana. Imagine.
Saizi amelanda hapa kwa FYP.
Kukaa wiki mbili ni kama sina kwetu.
Asinijaribu huyu feminine.
Ah, wewe
Bisexual. Feminine.
Ajibu matako huyu mwenye anakaa kwa
ameshakukaribisha.
Bisexual,
bridge huku iwezi.
Bisexual,
bisexual,
Huyu mkundu unaweza mdinya kwa nyumba yetu huyu
unadinywa na unalamba.
bisexual, bisexual.
huyu Rafmuli.
We Raven
Wewe mimi nitakufirisha kijana, ambiwa uliza huyo Mwakio anakuchocha hapo, nitakufirisha.
Unajua mimi nilishangaa mbona alienda kupimana na Peter ukimwi.
Mimi si mtu mzuri.
na gari kagongwa after ametoka
Wewe
Chunga,
Imagine.
Rafmuli wewe ni zako.
kutombwa.
nitakufirisha.
Rafmuli siku by the way, Rafmuli acha nikudanganye.
Hata watu walisema mbona Peter ameenda kupima ukimwi na Okari.
Ngoja ngoja anti. Ngoja kidogo. Rafmuli sijaribu kuja Kenya siku moja alafu niambie klabu huko. Alafu nikuje na with my boys nikuonyeshe venye kama ni mwanaume wa maana.
Rafa hizi kuja Kenya.
Kuja Kenya kama ni mwanaume wa maana. I bring my own boys kwa club. Kwa kama ni mwanaume wa maana.
Adiona nilimfungulia live because alinifungulia, but hata siku hapa nani alianza kufungulia mwenzake live?
Nimekuuliza, nimekuuliza, nimekuuliza uko na kwenu swali yes or no?
I don't care.
Ngoja anti
Rafa
Rafa, pia wewe unasema
Rafa anasema sina kwetu.
amekaa US 50 years atakuja Kenya.
Raf mbona anageuza story?
Anti, ile siku nilitoka kwa Okari, nilitoka wapi? Nilienda wapi?
Wewe unakaa kwa sis.
Si ni kwa sisi. Nilienda kwetu kwa sister yangu, nilitoka kwa Okari na ujeuri.
Na heri kwa sister yako
Mwanaume mzima unajisifu unaenda kwa sister wako.
Nilitoka kwa Okari na ujeuri.
Wewe unajisifu unaenda kwa sister wako.
Eh, kwa sister yangu.
Than kwa
Kwa sister yangu kuliko kwa bridge we kuma la mamako msenge wewe niko kikombe ya sister wewe.
Mwanaume mzima ati kwa sister yangu. Jinga hii takataka gasi ati kwa sister wangu.
At least nilienda kwa sister yangu.
Huna kwako, tafuta kwako.
Na wewe kama nyinyi wanaume mwenye mnajua Afrika mnaweza kuja Afrika. Kujeni Afrika kama nyinyi wanaume. I show with my boys.
Hawezi kuja.
Mnitishie kwa club. Kujeni basi Afrika.
Let me talk to people.
Kujeni mkiwa US. Mkuje na hizo madola zenu.
Sawa sawa.
Niwaoneshe.
It's okay. Let me talk to let me talk to let me talk to comment section.
Nitawapiga nyinyi maboys wawili nyinyi wasenge nyinyi.
Comment section, let me tell you something. Ukiwa una kwako utadharauliwa kama umbwa, lakini mimi niko na kwangu, niko na palace yangu,
Hapo sasa.
Nice.
sitishiwi na umbwa yoyote.
Kwa huyo uko naye huyo Braven hana kwake, anaishi kwa sister yake.
That's our baby. Yeah. Kwa anti ni kwangu pia.
I don't bow down to my fellow human being.
That's our baby.
We all go 6 feet under. Mzee Tupatupa alibaki hapo peke yake, watu wakienda kunywa mipombe kina Jennifer. Kwanza wewe Okari, useme vile wewe unaongeanga na Jennifer inbox.
Guys, I'm just 29.
Ukimpa pesa.
I'm just 29.
Ah, ah, ngoja Okari,
I don't give a fuck.
Tulia tafadhali.
Okari, Okari. Ongea vile wewe unabegigi Jennifer. Kindly. When I'm there listening. Talk. Talk, madam.
Chai ya kila mtu ni leo.
Talk. Masikini ndo mta bow down, masikini ndo mtasema you don't value friendship.
We don't bow down.
because Mnataka to ninio to bow down to fellow human beings na muko the same level. Not me. Without investor nimebuild. How with investor ndo anajenga.
Investor anakujengea alafu unakuja kulipa baadaye.
Piga makofi. Splash. Bravin, piga makofi.
Wololo.
Pigeni makofi. Haya.
God damn it.
Thank you.
Na kuna mtu analala kwa bridge huko New York ya baridi kuma la mamake. Msenge. Mkamba mwenye anakaa kwa baridi, Mkamba anakaa kwa joto.
Investor anakujengea alafu unakuja kumlipa baadaye.
Wakamba wanakaa kwa joto, unakaa New York kwa baridi.
Ama kazi ya investor ni nini?
Nijikute nikirudi kwa kwa jeneza.
New York.
Hey!
Mkamba gani anaenda New York? Mkamba unaenda New York kufanya nini New York? What the fuck is wrong with you? Unaendaje Boston?
Alimwambia ule pia ananyonga naye ndio mi nanyonga naye and when they
It's not about kunyonga, but Okari needs to be humble. She needs to be.
The letter inaanza na M and people are mistaking me.
No, it's
Alafu nyinyi watu ndo mjue hatusemi uongo. Mnakumbuka nani Peter Kioi akienda kupima ukimwi na Okari?
Hapa hata kuongea.
Mnakumbuka? Lakini wewe ulienda before kupima ukimwi.
Highlight, sinyongi, lazima tu niseme mi ni straight, sinyongi.
Guys, I'm so special more than Okari. She never know that. I'm so special more than Okari. She needs to be humble. Na kuje chini hadi sasa hivi venye nikifanya hiyo
Lakini hako humble na ameweka kwenye nyumba yake, mmekaa huko na wewe ndo
Nyumba gani na
Si nyumba yake wewe.
umeweka.
Tu hapa tuko nyumba ya auntie.
7,000 two
Hii si nyumba ya mtu.
Juu siwezi nyamaza. Huyo najua ni Chiwawa. Huyo naye mwingine ni nani?
I think ni Splash yuko huko. Pombe ndio kwa wingi. Umejua amesema hatujui ile pombe wanakunywa.
FYP kwa hivyo jina yangu was cleared, right?
Eh, no one even brought up your name.
B haija na nani?
Wewe tu ndio umemake assumptions ni wewe.
No.
No, enda kwa hiyo recording ya Dolly FYP,
I think ni comment section.
No, hiyo no, hiyo watu tu kwa comment section huko, kwa
enda kwa hiyo recording ya Dolly saizi.
Sasa si wewe na mimi na wote tuko na sauti ya boys, tutanyongaje hawa mimi?
sababu Mwakio amesema leta M, Amesema leta M.
Ngumu.
Oh.
Jina yako haina neno. Mimi tulia tu chill.
No, nimejua Mwakio amesema vizuri.
Guys, guys, nataka kushuka, nimeitiwa ka kitu kidogo hapa.
Gani?
Guys, ile nataka niache nikisema hivi. Vijana wadogo, tutafuteni kazi mfanye, che kujifananisha na watu wa Amerika chini ya bridge, eh? Mwache kufuata nao mama wazee wazee, wanawapotosha. Tafuta tu kazi tufanye, wa vijana wadogo. Mtakuja muzeeke mkule pesa za uzeeni kama mimi na wajukuu wangu. Ni hayo tu kwa sasa, na wewe ukienda kwa
FYP, protect me from comment section.
Ngoja wewe, it's not about you yawa.
Leta hiyo story.
It's not about you.
Raf, Raf
Ongea, wacha
Ngoja kidogo.
kidogo, Raf, Raf, Acha
Mimi ngoja. Haya basi shajua ni lele. Huyu naye ame insist. Mwakio hajataja mtu, amesema tu imeanza na M.
Raf, Raf kidogo, Raf kidogo.
What the fuck? So ngoja kidogo. Alafu wa mama mkienda kwa wenye, ngoja kidogo kijana, ngoja kidogo.
Ngoja Raf ongee.
Utabaki ukiongea taka kwenda kwa shughuli bwana.
Sawa, sawa.
Wamama mkikaribishwa kwa watu, wacheni kukaa sana. Mnaanza kuja kuaibishana hapa.
Kwa watu ama kwa hoteli? Rafmuli, tofautisha kwa watu na hoteli.
Ngoja Raf, ngoja Raf aongee.
Kwa watu. Bado ni hoteli, ni kwa watu. Kama ulipi bado ni kwa
Hoteli
Ah, ni
watu.
mlilipa, hoteli
kwa
Sawa.
ulilipa.
Kama ulipi ni sawa.
Eh, tulikuwa tunanunua chakula na pombe.
Alafu secondly, sawa
Mwache Raf ongee.
sawa.
Chakula na pombe si tulikuwa
Raf ongee.
Secondly, haya
tunanunua.
Achana na acha ongee.
sawa. Secondly, ama ya mwisho.
Wacha ongee.
Chakula na pombe tu, alafu ulale hapo hapo.
Secondly, haya ngoja ngoja we mganga, ngoja mganga. Secondly, mwenye biashara usiongeze biashara, usiongeze biashara na usago, uaniti, ulimbukweni na upumbavu.
Wanasema tulipe
Kwa hayo machache, endeleeni kutombana mpaka mung'wane mavuzi.
Rafmuli, biashara gani?
Thank you.
Acha nikwambie biashara gani hapo ni Wacha nikwambie biashara gani kama mwenye nyumba mwenyewe anaongoza tunadinywa wote kwa hiyo nyumba, tunafanya usherati wote kwa hiyo nyumba, tutalipa aje? Na tulikuwa tunanunua pombe na chakula hiyo si na tulikuwa tunakula wote, token tulikuwa tunapewa wafanyakazi, tumetolewa kwa nini? Kwa BNB. Ulikuwa unataka tulipe nini? Eh.
Mwakio kuaibisha siku moja ndio utajua ujui. Nimekupakia fungua pamoja.
Hey, mimi nilijua Mwakio kuanzia Facebook na niko hapa forever.
Ndio nakwambia buda asema nakuanuka.
Hata akiniaibisha niko kwake forever.
Okari
Moja utafika.
Nakwambia mimi na Mwakio forever.
Anachapakatwa majuta kwani wewe?
Na siwezi kumbetray nijikute.
Ya nyumba utakoma. Hawa machokora ambao wakaribisha, angalia sasa, unaona machokora ambao umekaa umewalisha.
Wewe Swale, Swale na Swale hapa.
Utakoma.
Swale hapa.
Utakoma, unakaribisha visenge.
Swale hapa.
Utakoma. Swale, chukua kipindi.
Lose weight
Chukua kipindi Swale.
Okari, nimekwambia bado hujakoma.
Na toothpick.
Leteni chai, utakoma.
Swale.
These people are ungrateful. Hawa watu wako ungrateful hawa. Hawa wabebeki, ni viumbe wazito. Mtu kama Mwakuma ni mtu wa kubeba na Brave na wengine viumbe wazito.
Huyu kuma la mamake huyu. Mamake ana mtego, mamake ana mtego.
Utakoma, nakwambia Okari bado, yani mpaka Braven Boy anakudinya, imagine. Ai, ni mbaya sana.
Wewe kuma la mamako wewe.
Yani Msomali msenge msenge wa kudinya, Msomali wa kutiwa vidole.
Eh, Okari pia, Okari, angalia
Aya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 , nimekwambia utakoma.
Eh, Okari wacharazwa.
Okari unacharazwa pia wewe.
Utakoma kuleta machokora ndani ya nyumba.
Sasa unaona Okari uko na machokora.
Angalia saizi umeleta Msomali mwenye alikuwa na
Machokora wa ukiongoza na hiyo kitambi imefunika mboro.
Okari uko na machokora.
njaa kwa nyumba yako. Angalia saizi wako hapa anakuaibisha, na bado tunataka hizi aibu.
Swaleni ni Swale, Swaleni Swale ni marehemu. Swaleni marehemu, hana baba.
We still want this.
Babake alikufa. Babake alikufa, babake ana akili.
Tunataka hii chai ya aibu. Man grateful people.
Babake alikufa na akili. Acha nikwambie kweli.
Machokora wenye unawalisha, imagine.
Babake ni marehemu.
Imagine.
Babake Swale ni marehemu.
Hey, mpaka huyu Msomali mshamba Braven Boy wa kutoa vidole.
We nyamaza wewe, babake Msomali wewe, kuma la mamako.
Okari ulifungulia miguu Braven Boy.
Wewe babako uko wapi wewe? Mi babangu yuko, wewe babako uko wapi?
Ulifungulia mguu Braven Boy.
Wewe babako uko wapi wewe?
Seriously.
Mimi niko na babangu uko hai.
Mtu wa kula hey, yeah.
Wewe babako uko wapi wewe?
Okari, you are so mannerless.
Babako ni kuma wewe.
Imagine, guy.
Babako ni msenge wewe, babako amededi wewe.
Okari. Unaona hawana matusi, ni babako ni msenge, mamako ni msenge.
Babako ni msenge. Babako ni msenge.
Yaani leo mimi nawakanyaga manually.
Babako ni marehemu wewe.
Leo sigusi wazazi. Leo ni mimi na nyinyi machoko. Takoma kudili na machokora. Mtu kama Braven Boy, mamake youza mgokaa pale Githurai.
We, wacheni kutoa watu, hata wale walikuwa wanatusiana, wacheni
Moderator, si watu wanapigana wao kwa wao.
Wachana nao.
Msiniletee hapa, mwache nipeane facts.
Usione takataka zako FYP, si utoe takataka hizi ya moderator zako FYP.
Okari bado Okari nimekwa Okari, Okari, wacha nikwambie kitu
Wote wauane.
You guys, don't drop anyone.
kimoja Okari, Okari.
Hakuna cha kudrop.
Unaona machokora uliwakaribisha kwa nyumba yako?
Wale walikuwa hapa wakitukana Okari, don't drop anyone.
Unaona
Wote walikuwa wakitukana Okari msemi.
wale walikuwa wakitukana Okari, mimi nataka Okari, fungua mic, usijifanye umemute hapo, nacheza sympathy. Okari, unaona jinsi ya kukaribisha machokora kwa nyumba yako? Unaona mtu kama Mwakuma hana etiquette, hana adabu, mama mzima unakaribisha mama ambaye hana shukurani kwa nyumba yako.
Hakuna kuangusha mtu baba ya mtu hapa. Hakuna kuangusha baba ya mtu. Wewe babako alikuwa mlevi.
Okari, tulikwambia kitakuramba na bado kinakuramba Okari.
Babako alikuwa mlevi. Wewe nyamaza wewe. Babako alikuwa mlevi na alikuwa anaenda kwa makaburi wewe.
Okari, like seriously.
Babako alikuwa anatembelea makaburi wewe.
Mpaka huyu Braven Boy kivulana kisengesenge hichi ukakileta kwa nyumba yako, si ungempa Pita Kioi ya mfire huyu, ungempatia hata Pita Kioi ya mfire kidogo, ulimwacha
Babako alikuwa mlevi wewe, mwanaume wewe. Kuma la mamako wewe msenge wewe. Wewe mamako ni msenge, babako ni msenge, mtoto wako ni msenge, dadako ni msenge, brother yako ni msenge, uncle yako ni msenge, baba anti yako, nisi yako, mjomba wako ni msenge, mjomba wako ni msenge, babu yako ni msenge, babu yako ni msenge, wote wote, mamako ni msenge.
Sasa acha nikwambie Braven Boy, ngoja nakwambia kumamako, mamake mamako kumamake, mamake alomzaa mamako kumama mamake, nyanyako alomzaa mamake mamako kumamake, mamako alomzaa nyanyake great great grandmother kuma mamake.
Nyanyako ni msenge wewe, nyamaza wewe. Wewe ni mjinga wewe. Wewe koma wewe, mamako kuna kila kitu wewe. Kwenu ni maskini nyote. Nyote ni maskini wewe, msenge wewe. Wewe kwenu nyote ni maskini wewe.
Yani ukoo wenu kuma mama zenu, wajinga kabisa.
Hamna kitu wewe. Hamkunywa hata uji. Uji inawasumbua.
Okari na bado nimekwambia Okari na bado Okari na bado Okari kitakuramba.
Mnakunywa uji vibaya wewe. Mnakunywa uji vibaya wewe. Uji inawasumbua wewe.
Unaona machokora, unaona jinsi ya kufinya, unaona jinsi machokora wanaishi.
Mnakunywa uji. Hata kwa siku mnakunywa uji wewe. Wewe msenge wewe, enda katafute kamba princess wewe.
These are cheap cheap machokora, hawa ni machokora cheap cheap wenye, yani nimekwambia Okari, Okari ulileta nini kwenye maisha yako?
Enda katafute kunyonga na kamba princess wewe. Hakuna wewe msenge wewe. Mwanaume msenge wewe. Umeota kitambi. Umenoneshwa na TikTok.
Okari, watu walikuona na huyu mwanamke na vijana wadogo wadogo, mwanamke amewapa gonoria watoto wadogo, kazi ni ujinga tu.
TikTok imekunonesha wewe. Nyamaza wewe. Kuma la mamako msenge wewe mwanaume wewe. Mwanaume msenge wewe. Kuma la msenge wewe.
Okari nakwambia na bado sisi tuko hapa Okari bado mimi sitaki kudili na Wasomali wajinga, sitaki kudili na Wasomali ambao mama zao wanauza mgoka.
TikTok imekunonesha wewe. TikTok imekunonesha wewe. Okari nini wewe? Okari nini? Kwani Okari anakudinya mamako?
Okari, Okari kama Okari, unmute your mic, usijifanye umemute hapa.
Okari ni lesbian. Okari ni lesbian. Kwani anakukulia mamako? Okari anakulia mamako ama atakulia anti yako?
Usijifanye umemute your mic Okari, takataka manispa.
Wewe kuma la mamako msenge wewe.
Na bado we want this, leteni chai mtuambie venye nini venye likoko mkifirana. Mtu kama huyu Msomali ulishindwa kumpatia Pita Kioi ya mfire mkundu. Huyu ulikuwa umtia kiukamba ya matako Braven Boy kana kaka senge.
Acha apige kelele kwanza. Wacha apige kelele.
Asokwenda kamsaidia mamake kuuza mgoka kule Githurai, liwakuletea ujinga.
Wacha apige kelele kwanza.
Chokora, ungrateful people. Okari bado. Okari nakwambia bado. We want tea. Tunataka chai. Unaona machokora hawa ni wale watu ambao hawana heshima. Mtu kama Mwakuma ni mtu wa kumkaribisha kwa nyumba yako, mtu ambaye kwa nyumba yake watoto wake wenyewe hana heshima nao, watoto wake tu alowazaa hana heshima nao, yawauza.
Ndo Makuma wewe, usije Makuma wewe.
Wewe ukamkaribisha kwa nyumba yako mtu ambaye yauzisha kuma watoto wake.
Hapana, Swale hapo hapana. Usimtukane wa Mwakio na watoto wake. Don't do that.
Eh, bas, nice.
Wewe usikii mimi nikitukana watoto?
Eh, FYP nawe.
Ah, don't be bad. Usikii mimi nikitukana
Swale unikome.
No.
Swale unikome kwa sababu sijakuongelesha wewe.
Swale hautatusi watoto wake.
Nimekunyamazia unabisha Braven.
Usimtukane watoto wake. Ulikuwa unaenda vizuri, una advice Okari.
Mi usiniletee ujinga we umbwa.
Hapana, usitukane watoto wake.
Usifikiri nimekunyamazia kwa sababu ninakuogopa.
Because wewe sina time yako.
Usiniende Mombasa, usiniende Mombasa. Si unipatanishe na huyu mwanaume, huyu nitampiga kuma la mamake.
Mshenzi umbwa wewe. Ona, ngoja, ngoja,
Nimekwambia na bado nimetukana, amua mtakachokifanya.
Wewe, I swear to God, wallahi mimi sikudanganyi.
Nimesema
ngoja,
Mungu moja,
nyinyi ni
ngoja,
mimi naenda kuja Mombasa.
machokora,
Mimi naenda kupiga kuma
ngoja.
machokora ambao hawana heshima kwa nyumba.
la mamako msenge wewe.
Oh my God.
Mimi naenda Mombasa kwa sababu yako.
Nimetukana,
Mimi sikudanganya.
Nisikize wewe Swalewe baba Matiti, nikome na unitue.
nimetukana. Ah, we usiniletee wewe mtoto wa mami, usiniletee kwenda huko.
Sina haja na time yako. Nimekwambia sina haja na time yako.
Mtu una heshima, usokaa kwako kama unataka kukaa kwako da, kila siku kwa kila siku uko kwa wenyewe, usokaa kwako hizo siku zote.
You don't even worthy my time. Mimi nimejenga kwangu, niko na nyumba yangu. Mimi siwezi bishana na machokora, bishana na Braven.
Okari si amekuweka, Okari si amekuweka
Sina time yako na si ati nakuogopa, na
Si wache niende Mombasa this
hizo siku zote, si
si ati
time.
hizi heshima zote, si wewe ndio ulizileta, si wewe ndio
nakuogopa. Wasikia?
Nakuja Mombasa.
uloanza.
Sijawahi kukutaja wewe, sijawahi
Mwakio, usiniletee ujinga, kwenda huko, nimekutukana.
Kama ni
kukutaja
Hauna heshima,
mwanaume nisimamishe.
Baba Matiti, sijawahi kukutaja hata siku moja.
hauna heshima, hauna heshima. Tabia zako za kichokora chokora hauna, na nitasema imani.
Kama sina heshima ni yangu mimi, sio yako wewe. Kwa hivyo unikome na unitue kama vile ulikoma kunyonya matiti ya marehemu mamako.
Nimekujaribu, nimekutukana mtoto wa malaya kumama mamako. Amua, amua, nimekutukana.
Unikome kwa sababu sina time yako.
Una heshima kweli?
Huyu msenge huyu ako na
Mimi naongea
Wauza watoto wako,
matumbo huyu.
na Okari mwenye ambaye ako na nyumba yake, sio mwenye ambaye ako na hana nyumba.
watoto wako malaya, watoto wako wawauza, wauza. Kuko tukubaliane, ikiwa wewe mwenyewe wagawaji wagawa paka watoto wako kwa wanaume, utakuwa una heshima?
So please, nakwambiaje, sina time yako, sina time yako.
Wale.
Wasikia?
Amua, sema nimekutukana, utafanya?
Achana na watoto wangu, achana na watoto
Ah, ah,
Nimegusa watoto wako,
wangu, achana na watoto wangu wewe,
hapana, Swale, wacha kwani mnamtusia watoto?
Guys,
achana na watoto wangu.
nimewagusa kama vile ulivyonusa.
fanyeni obida mimi na mechi na huyu dem.
Sawa Swale, wacha kumtukana.
Wewe hana hata heshima.
Huyu dem, mimi nataka huyu dem.
Kwani watoto?
Jerry Ndumu,
Mbona
Huyu dem.
si usaidie vita.
wewe waingiza watoto?
Jerry Ndumu umemute.
Mbona uko sawa Swale?
Mbona unaingiza watoto? Guys, nimeongea na Swale mimi, nimeongea na Swale mimi,
Mbona unaandika watoto wake? Usitukane watoto Mwakio.
Nataka huyu dem.
Ah ah, usitukane
Nataka huyu dem.
nimeongea na Swale.
watoto.
Swale si wanatukanana na Braven,
We Jerry Ndumu, toa mute.
I want this.
si amtukane Braven
Ralph Muli,
Tukana na Braven.
cause Braven pia ako na watoto.
Ralph Muli saidianeni host
Ananitafutia nini mimi?
Tutamua.
vita.
I want this beautiful
Ananitafutia nini?
Swale, usitukanie watoto, wachana naye.
I want this beautiful girl.
Kwani huwezi enda
I want this beautiful girl.
Shenzi mbwa wewe.
Rudisha Sale, rudisha Sale, rudisha Sale.
By the way, I want this beautiful girl called Swale. I want this beautiful lady. A fun lady. I want this fun lady.
No, Swale ni best wangu, lakini best no.
Mimi nataka fun lady. Mimi nataka huyu fun lady.
Swale usifanye hivyo.
Mimi nitampiga mafinga huyu matako huyu kumala mamake.
Swale uko sawa, lakini usifanye hivyo, wachana na mambo ya
Ati mtu ananidanganya
Njeri Ndumu,
watoto.
bei ya simu.
FYP pole, lakini nataka this beautiful lady called Swale.
Kwani mnaniogopa?
I want this beautiful lady.
Kwani mnaniogopa?
I want this beautiful lady. I want this beautiful lady
Wapumbavu
Swale usitusi watoto, endelea na
matako mapechepeche hivi manono no.
yani mnaniogopa paka mimi yani. Nimegusa ndipo, nimegusa ndipo.
watoto Swale.
Mimi nilisema nachanganya, mix them, gather them. Hata wao wako hapa saizi wanatukana, wanatukana nini? So wamegusa wazazi, so wamegusa watoto. Nikigusa watoto wao inawauma.
Lakini watoto na watoto
No, we nawe
Ala,
Swale, wachana na
kumbe ante kuna shida na wazazi.
kumbe ni hivyo. Twende, nimekwambia kwa nalo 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 nalo.
Tukana wazazi, ante na mambo na wazazi, tukana wazazi. Tukana wazazi. I want you beautiful lady. Nataka kushika hizo matako zako hivi. Weka mechi mimi na wewe. Nakuja Mombasa, I swear mimi nitakupiga wewe. Kuma la mamako msenge wewe.
Mimi sina haja,
Nataka huyu mwanamke huyu dem. I want this beautiful lady Swale anakaa na matako. I swear.
Amekasirika,
Mungu mmoja.
sina time yako.
amejidrop.
Ralph Muli toa mute. Ralph Muli toa mute.
Wewe FIP,
Oh,
Aona huyu ni Braven.
FIP hapo kuna kupendelea.
Kama anaweza nisumbua.
Tulia, tulia na ukae kando.
Kama anaweza
Tulia kabisa.
ah, nimekaa kando sasa.
Swale anatukana mama yake hapa, anaweza kugusa kila kitu.
no, wewe Swale kama anaweza nisumbua.
Wacha upumbavu hata FIP.
FIP, mzazi na mtoto ni semu, matusi ni matusi, tuache ende nayo.
Wacha kuvurukisha. Wacha ujinga bwana.
Nataka this beautiful.
Wewe wacha bwana. Wacha unafiki. Kama
Wewe na
Wache ende nayo tu.
sivyo watu wote.
Rafa chana Rafa tulia kidogo, Rafa kidogo bro.
Wewe wacha unafiki hata wewe.
Huyu huyu nawe ndo usalama
Mimi mnaniogopa, mbona
Mtoto
kuna mtoto sana.
mnani
Wewe tulia, jipe
mzazi same, wache ende
mbona
shughuli wewe
nayo.
mnani FYP platform yangu iache
FIP, jipe shughuli.
Angalia
Jipe shughuli.
kuwa baya FYP.
kama matiti zako,
Shughuli
Kwani mnaniogopa?
ona kama matiti zako zinakaa hivi.
Sikiza nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wenda kutandika wewe kumala msenge wewe.
Mimi siwezi shindana na msenge wa Kisomali. Usokwenda ukamsaidia mamako kuuza mgoka, mtoto wa malaya.
Angalia, angalia matiti zangu, niambie kama ni kama za mademu.
Kitoto chako kiko kule umekiacha chatua vidole wewe Braven boy.
Ah, we koma wewe.
Uko hapa kazi yako ni kutomba wa mama. Unajipa ukimwi. Unaona ni masifa, utatiwa vidole.
Ndio hiyo, nitakutandika wewe.
Nimekwambia safari hii Mwakuma sipokutia vidole atakutia mpaka hiyo kiukamba.
Mwanaume wewe, fala wewe.
Sisi tuko hapa, we are here to watch.
Mwanaume fala huyu nyonyo.
Umenielewa?
Huyu ni wanyonyo huyu.
Mimi siwezi shindana na mjinga mjinga kama alafu FYP mwache kuni drop kwa hii platform, sawa? Hata mimi pia natukanwa, hata mimi pia natukanwa.
Angalia, angalia kwanza, angalia kenye navaa, angalia.
Mimi I don't care nikichanganya Mwakuma, nichanganye Braven Boy, nichanganye nani, mimi nachanganya mix them together.
Angalia kenye navaa, hujaivaa.
Hata saizi wao wako hapa wanamdisrespect Okari. Mbona wa drop? Mbona wa drop? Wakiwa hapo wakitukana.
Angalia, hatuna matumbo.
Huyu mama hana heshima, huyu mama hana heshima kweli.
Ukipiga ngumi hapa hatuna matumbo. Wewe mwanaume uko na matumbo wewe, nitakupiga wewe malaya wewe.
Ikiwa hana heshima mpaka kwa watoto wake, nyinyi mwangalieni zile vitu anazozifanya. Huyu ni mtu mzima, ako na akili kweli huyu? Mtu kama Mwakuma ni mtu ambaye yuafaa heshima.
Mtu kama Mwakuma.
Senge wewe, wewe ni senge wewe.
Seriously.
Wewe na sikudanganyi wewe, naweza kurarua pale kwenye Lighthouse.
Yaani nyinyi hamwezi niambia kitu. Mtu chokora chokora.
Naweza kurarua vibaya sana.
Mtu chokora alitolewa na Rafmuli huko Facebook.
Chokorani mamako, chokorani mamako, mamako uko wapi?
Ndo aje hapa anatupigia makelele.
Wewe chokorani mamako wewe, usitoe kila mtu chokora wewe, kuma la mamako msenge wewe.
Na vijana vivulana vyake vidogo wanakunywa kaunti ya shilingi 900. Yaani Braven Boy unapiga kelele na kaunti ya shilingi 900.
Wewe.
Eh?
Leta drink wewe.
Mtoto wa malaya. Mtoto wa malaya uliozaliwa kwa Inange Street.
Huyu anasema nini wewe?
Msomali wa kunuka wewe.
Tunakunywa drink gani hapa wewe?
Sijaona Wasomali ambao wana heshima kama wewe.
Hata huyo Okari anajua tunakunywa drink gani.
Hicho kibraven mkikiona, mwambie kifungue kamera.
Mwambie huyo ndio Okari wako anajua tunakunywa drink gani.
Hebu kifungue kamera hicho kibraven. Hebu kifungue kamera. Hebu kifungue kamera.
Acha nikufungulie kamera, ndio hiyo mimi.
Machokora watatu.
Ndio hiyo mimi, ndio hiyo mimi.
Mwakuma kama hicho chokora mtu mzima. Mtu mzima mwenye una enable vitoto vidogo vikikucheza hiyo kuma yako chafu.
Ndio hiyo mimi. Vitoto vidogo, ndio hiyo.
Mtu mzima.
Wewe fungua kamera, mbona fungua kamera?
Hebu simama. Hebu tukione. Hebu angalia ameweka filter.
Fungua kamera uone wanaume wako na body gani.
Mtoto wa kiume ameweka filter, angalia, toa filter we pumbavu wewe.
Fungua uone wanaume wako na body gani. Fungua uone wanaume wako na body gani.
Toa filter.
Kuma la mamako msenge.
Kuma la mamako.
Wallahi mimi nakuja hii Mombasa.
Unawekaje filter wewe mtoto wa kiume wewe?
Na sikudanganyi ya anti lazima nikuje.
Mtoto wa kiume unawekaje filter wewe? Kuma la mamako. Mtoto wa malaya. Unatupigia makelele hapa wewe. Hey.
What the fuck?
Hebu nimuone hilo, hebu nilione hilo mama lenu huko nyuma.
I saw
Nataka kuliona hilo Mwakuma mimi. Hilo Mwakuma ndo nataka kuliona huko nyuma.
Unajua mimi kuna maboys wangu Mombasa. Unajua niko maboys wangu Mombasa.
Lileta hilo Mwakuma huko.
I swear nitakuonesha.
Lileta hilo litoto la malaya, nataka kuliona hilo litoto la malaya.
Nitakuonesha.
Mimi sitaki kushindana na mwenye, sitaki kushindana na umbwa, nataka kushindana na mwenye umbwa.
Niko na maboys Mombasa, nitakuonesha.
Umuone kama nani?
Leta mtoto wa malaya huku.
Hebu enda ukapunguze kitambi at least ujue kutomba.
Leta mtoto wa malaya hapa kwa screen.
Enda ukapunguze kitambi at least upate mboro ya kutomba.
Tuone mashavu yake makubwa. Kuma mayo zenu nyinyi. Lete toka, nataka kuona mtoto wa malaya.
Wanaume wenye tumbo kubwa hata kwa tumemeza yote hata huwezi kudinya.
Angalia nyanya mzima. Mwangalie shangingi mtu mzima.
Kazi ni mdomo, wewe mwanaume mjinga.
Mwangalieni mtu mzima shangingi mpevu.
Angalia, jiheshimu na mtoto wako huko.
Mwangalieni mwanamwali ndovu. Waliona lishangingi.
Jiheshimu mwanaume mzima.
Alafu huyu ndo mwasema ana heshima.
Hii ni enzi gani?
Mtu ambaye utapaka watoto wake.
Mwanaume mzima hata una akili.
Ah, wewe uogope.
Tuwekwe big screen.
Enda ukapunguze kitambi at least tuone mboro.
Hey, yeah, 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 yeah.
Tunataka
Angalia
Si mwanaume leo.
mboro za bamba, hatutaki
watu wazima wazee.
Ngoja, ngoja, ngoja,
Angalia
mboro yenye imemezwa na
ngoja.
vitoto vidogo.
We do this.
Angalieni.
kitambi.
We do this. We do this.
Mwangalieni mtu mzima ovyo.
Ona Swale, Swale relax. Swale, Swale, Swale siko na wanaume.
Angalieni alina filter jipua linona mwangalieni.
Swale siko na wanaume.
Sura kaa kuma mamake. Sura kaa kuma mamake.
Ngoja, ngoja, ngoja. Swale tuko na wanaume.
Hebu angalieni walevi wa kaunti.
Swale, wewe si ni mwanaume. Swale siko na wanaume. Swale relax.
Walevi wanaokunywa kaunti.
Swale. Swale kuna wanaume.
Msiletee. Hao ndo machokora Okari
Swale kuna wanaume.
Ati kaunti.
aliwakaribisha ndani ya nyumba yao.
Wewe kama
Swale.
Hao ndo machokora, hao ndo
kaunti
Ona, ona Swale.
machokora Okari alikaribisha kwa nyumba yao. Ah, ona nini?
Swale.
Usiniite, usiniite umbwa wewe. Unatema tema mate kwa screen. Usiniite.
Nipatie ingine ya pili, ya tatu.
Unakunywa kaunti. Alafu unaniita mimi, unaniita kama nani? Kuma mayo zenu. Mtoto wa mala.
Sawa.
Nenda kauze watoto wako Mwakuma wewe mjinga wewe.
Nakuja Mombasa. Nakuja wallahi, nakuja Mombasa.
Nenda safari hii Mwakuma, Mwakuma nitakupromotia watoto kwa umalaya.
Wewe ni mwanaume. Nakuja Mombasa.
Mwakuma nimekwambia safari hii nisipokutombea mtoto wako mmoja atakuwa mimi si mjinga.
Nakuja Mombasa.
Nakwambia Mwakuma, safari hii mpaka kutombea mtoto wako vile unavyowauza, safari hii mpaka nikubilie mtoto wako.
Na mboro ipi? Na mboro ipi Swale? Na mboro ipi? Na mboro ipi?
Wait, eti na mboro.
Umetaja mtoto.
Na mboro ipi?
Njoni dongole, hebu huyu anaongea mboro, hebu nimuone.
Umetaja mtoto.
Hebu nimuone wa mboro.
FYP uko goja.
Na mboro ipi?
FYP uko na mtoto wewe? FYP uko na watoto?
Si kama si nyakwara, acha kupeleka polisi.
Ah, tangu lini? Ah, chana
FYP uko na watoto wewe?
Hatukupeleki polisi, tunakukujia kwako.
usimuingize FYP. Usimuingize FYP. Usimuingize FYP kwa hii vita.
I swear, Mungu moja.
Wait, wait.
Tunakukujia
FYP uko na
Usimuingize FYP kwa hii vita.
kwako.
mtoto? FYP uko na mtoto?
Usimuingize FYP kwa hii vita.
Watch this space.
Record, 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 record.
Usimuingize FYP kwa hii vita.
Hatumpeleki polisi, hatumpeleki polisi, tunamkujia kwake.
It's me.
Wewe ni mwanaume, mi nakuja Mombasa, sio ni mwanaume. Haja ana understand, Haja ameniangalia hapa sasa hii. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume, Haja ameniwatch.
FYP ako na watoto. FYP ataniambia kama
Wewe ni mwanaume.
FYP yuko hapa ameenda kunyonyesha watoto, usimletee nini, ameenda kunyonyesha mtoto wake.
FYP, wewe uko kando unamchocha Swale.
Usimletee.
Haji.
No, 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 no. FYP hayuko, aliandika kwenye message ameenda.
Wanaume wa wanaume wa twaje?
Wasi imagine
Kanyaga.
Waswahilini hawaangalii wanawake, hawaangalii wanawake.
wanaweka FYP. Ni mimi wapambane na mimi Rafmuli.
Huyu tuone wa mama
Wapambane na
Eh,
wako, wa mama wako watakuonyesha wako.
FYP yuko hapa.
Sawa, to understand nani is strong,
Msingize FYP hapo ndani.
FYP wasimuingize,
tuangalie nani ako strong.
Pambaneni wenyewe kwa wenyewe.
imagine wanamuingiza FYP for no reason. Eti Mwakuma eti Mwakuma anatisha FYP, wewe uogope.
Hakuna FYP yuko hapa. FYP yuko hapa.
Usijali.
FYP atanitafuta.
Hehe.
I swear, I can't wait for this.
Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu.
I'm going to Mombasa. But I'm going to Mombasa. I can't wait for this.
Waswahili wanakwambia mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu.
I swear. Motherfucker.
Mwakuma kumamako, mamake mamake kumamako, mamake alomzaa mamake mamako kumama mamake, nyanyako alomzaa nyanyake mamako kumama yozenu.
Motherfucker, I can't wait for this. Mi hata mamangu sijali.
Uko wenu wote kumama yozenu, na nimesema na hakuna kitu nitafanya.
Hata ukitukana mamangu, I don't give a fuck. Mamangu haoni hizi vitu.
Mtusi na mamake kabisa.
Tukana mamangu kabisa, tukana.
Na wacha
Mamangu ako hai akiwa kaburini ama sijali. Tukana mamangu.
Na wake anatusi mamako aje?
Lakini kaa ukijua, I swear, kaa ukijua, I don't give a fuck.
Na wako ako wapi?
Na Nuno, Nuno ako huko. We don't give a fuck.
Braven, unakuja pombe gani? Hebu zungushe kamera tuone huyu mdemu mwingine ako hapa.
We, we Rafmuli hujui mimi ni nani wewe Rafmuli wewe.
Ni kaunti, anakunywa nini? Anakunywa kaunti. Anakunywa kaunti.
Hatukunywi pombe.
Hebu tuone mwingine.
Hey,
Anakunywa kaunti ya 900 ndio hivi vishindo vote.
Wachana naye.
Hebu tuone mwingine.
Hatukunywi pombe sisi.
Hebu tuone mwingine.
I don't give a fuck.
Kuniona unataka kuniona huwezi kuja Kenya 50 years.
Hebu tu
Walevi wanne.
Bora Muli unajua mimi nimetoka wapi? Rafmuli unajua mimi nimetoka wapi?
sawa, geuza kamera Braven nawe.
Msenge msengenge mkundu wa malenge
Muli unajua mimi nimetoka wapi?
50 years na uko unalala kwa unataka kuniona unisonge.
wewe. Nyamaza Brave. Nimekwambia msenge msengenge mkundu wa malenge. Wewe nikikupata huku Mombasa wewe, nitakavyokufira wewe Braven wewe.
Na kwanza niliona mbora yako Zidane. Guy, hiyo nayo haiwezi kufikisha mahali.
Angalieni, angalieni venye aka.
Muli angalia post yangu mimi nimetoka wapi, ujue mimi ni nani.
He.
Eh, no, ngoja mtu angalie huyu mwingine.
We, acha nikwambie,
Huyu mdemu mwingine.
Awe kwenda huko mtoto wa malaya, kwenda huko.
I swear, Swale, mimi niko daily. I'm coming for a walk. I swear to God.
Kamsaidie mamako kuuza mgoka.
And I'm coming back to nakuja na auntie and I'll show you.
Wewe ungekuwa umetoka wapi ungekuwa unatomba watu wazima saizi wewe. Maisha yenyewe ni hayo. Kwenda huko usiniletee upumbavu.
And I'll show you mimi ni nani.
Wewe unamtishia nani hapa?
And I'll show you mimi ni nani. Mimi sikuogopi.
Ah, usiletee hapa.
Ah, hata huyo Nuno atanijua mimi ni nani.
Uogopi nini?
Aya, aya, tulieni, aya,
Siogopi
Aya,
tulieni, aya, tulieni.
Nuno.
usiletee Nuno, Nuno
I will see.
Swale, Swale, Swale,
unamtaja Nuno hapa, Nuno anaingilia na wapi? Kuma la mamako wewe.
Eh, mimi naogopa. Mimi siogopi.
Nyamaza,
I don't give a fuck.
Swale,
unapambana na mimi. Kuma la mamako
But tuonane.
Swale, Swale, Swale,
mpumbavu. Msenge msengenge mkundu wa malenge.
Tuonane.
Unampigia nani makelele na
Nani?
Swale,
Nuno wewe? Usitaje Nuno mwenyewe.
Sawa.
Swale.
Eh, naambia yeah, naambia Rafa.
Swale, ngojeni, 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 nini? Ngojeni, ngojeni.
Tunaangalia nani atalia ndani.
Aya, we Braven, we Braven, ngoja.
Tunalia nani atalia ndani. Tunakoza confusion, tunalia nani atalala ndani. Sure.
No, we unaweza na ngumi na nani na Swale kweli wewe?
Huyu we.
Mpe
Wewe na Rafu
Uwezi,
matako yake tu nimfire huyu.
tumia akili huyu nani?
uwezi.
Swale naye ni mlumwasi.
Huyu mtu amejazana huyu atanipeleka wapi?
Fupi round mlumwasi.
Si mtumulikie huyu mwingine ude mwingine guys.
Swale mwenyewe ni fupi round mlumwasi.
Braven fanya hivyo nawe.
Hatuoni basi.
Tugeuzie dakika moja nawe. Tuone huyu mwingine.
Haya, let's go.
Swale ni fupi round mlumwasi.
Hebu tuone ude mwingine we nawe.
Uniletee basi.
Huyu ni Kanunu huyu Kanunu ananijua.
Braven wewe cheza kama wewe nawe.
Si uje
Huyu ananijua.
Swale ni
unipanulie.
Cheza kama wewe. Cheza kama wewe.
Swale ni fupi round mlumwasi.
Lakini mimi nimekaka by the way, acha nikwambie kwa TikTok, mimi
Eh.
Nimesema si uje unipanulie uone hiyo fupi round.
nimekaka mtu mmoja nataka kupigana siku moja. Ndio huyu jamaa, nataka huyu jamaa mbaya sana. Sikudanganya.
Nani mimi? Mimi brother, mimi nitakufira. Mimi nitakufira, mimi sina huruma. Mimi nitakufira vizuri wewe.
Mpaka simu yangu kwa nini?
Nitakufira tena, nitakufira kimbelembele ukiniangalia hivi. Unaona kile kifo cha mende, mboro naichumbukiza chini huku na kuangalia na kufira hivi, kuma la mamako msenge. Wale mimi ujinga. Mimi wewe usijaribu. Wewe.
Ah, sipigi yangu.
Nimeshakwambia wewe unafikiria ni hiyo kuma ya Mwakuma unaichezea venye mnaichezea. Mnafikiria mimi ni ile kuma ya Mwakuma mnaichezea mkitemea mate mkikunywa. Eh?
Hata
Mnafikiria mimi am cheap like huyo mtu huyo mama yenu wa nyuma huko. I'm not cheap like you guys.
Call mtu Bravin.
sipigi.
Kuma ya Mwakuma mpaka nini mnaidharau.
Lakini mimi nimepata kusema kitu.
Unafikiria kila mtu ni
Hii ni nani?
Nimepata
Mwakuma?
Ndio utapigwa Braven.
kusema sisi ndo tumeambia
Wapumbavu.
Imeandikwa nani?
Utapigwa.
FYP, comment section wameambia FYP ya mute,
Braven utapigwa.
Eh.
FYP hajatukana mtoto wa mtu.
Imeandikwa nani? Imeandikwa nani?
Yes.
Unaona hapa, ona.
Kabisa.
Not host opinion.
Raf, imeandikwa nani?
Watu wakiletana vita wapambane,
Nimetukana.
Ah, ah,
not host
No, let me tell you something,
FYP toka hapo.
opinion.
Magda.
FYP
Magda, wacha
Mimi nataka
toka hapo. FYP toka hapo.
niongee.
Toka hapo.
No, sitoki.
Mute. Toka.
Ah, ah, wewe
Toka usi
Hajatukana mtu, sisi ndo tumekwambia you be fair,
ngoja.
toka.
msitukane FYP.
And let me tell you something.
FYP hajatukana mtu.
Magda Harris. Mimi, anyone who wants to come for FYP amkujie. This is a level
But FYP hajakuja tukana,
Niko
thing.
si umejaribu kudrop Swale?
hapa
FYP, ukitaka ni pin namba yangu ni pin Mwakio.
wasikuletee ujinga
You will not intimidate me. At FYP. Come baby come. Niko na watoto watatu na mbwa tatu.
kabisa. Hapo FYP nakupenda mwa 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 mwa.
Hapo sasa. Ah, ah. Mimi you can never intimidate me mimi.
FYP nakwambia nakupenda bure. Niko hapa kwa ajili yako, niko hapa kwa ajili yako FYP.
Ah, ah. Ah, ah. Unaniuliza Mwakio, niko na watoto watatu na mbwa tatu.
Wasikuletee ujinga matakataka hawa. Ehe, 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 na mimi niko na mmoja, waambie, tell them wasikuonyeshe unyonge.
Nini mimi? Come on guys.
Mimi nikiwa hapa kuma la manina zao, wasikuletee ujinga.
Unaniingiza kwa vitu gani? Na nimemute. Ukitaka I will pin my number.
Na nimeenda mimi.
Mkitaka mtukane, shauri yenu, tukananeni.
Shenzi. Na wewe usiongee wewe.
Ile umeingia FYP FYP.
Mama umevaa uko na mvi mpaka kwa shingo, nyamaza.
Ni sawa, ni zangu, ni zangu, ni
Mnafiki mkubwa wewe. Magda, Magda,
Umeingilia Magda.
zangu.
Magda, Magda, ulitombana na
Yes.
Ngoja utanganya wa kizungu.
Adija.
Takanyagwa kizungu
Achana na Magda wewe,
Ulitombana na Adija.
wewe.
Magda ametulia wapi?
Pandisha Magda hapa.
Na Adija
Eh,
Swale ngoja, Swale
akasema
nyamaza we
ngoja.
hakupendi.
Mwakuma, shut the fuck up.
Swale ngoja.
Magda atobwi kama wewe.
Wewe usiniongeleshe.
Wewe Swale kuma la mamako msengo huko mama Swale anaongea kama nani?
Magda atobwi kama
Huyu mtoto wa
Pandisha
wewe.
fukara huyu, wewe mtoto wa maskini
Magda hapa.
Magda atobwi na vijana wadogo kama wewe.
wewe. Mtoto hauna maana.
Pandisha Magda.
Mtoto hauna watu wewe, kuma la mamako msenge.
Achezewi kuma yako chafu kama wewe Mwakio. Sawa?
FYP Magda juu.
Hauna watu
Mwakuma, Magda achezewi kuma yake
FYP Magda juu.
wewe, hauna watu.
chafu kama nimekwambia.
Mtoto wa maskini, mtoto hauna shamba, mtoto hauna watu, hauna nyanya, hauna babu, hauna uncle.
Magda is not cheap like you. Huwezi tusi Magda nikiwa hapa. She's not cheap like you. Mwenye
Magda juu guys,
Wewe
unachezwa na wavulana wote wa
Magda
unaenda wapi
TikTok.
juu,
Magda ulimtomba
wewe?
Magda juu.
Adija wakati akiwa na God's own.
Magda juu guys.
Wewe Swale, nyamaza watu
Utacha amtobe Adija lakini
Oh!
wakiongea, nyamaza watu wakiongea.
atobwi kama wewe.
Adija alisema wanuka kuma.
Magda si ngoroko kama wewe. Si ngoroko kama Mwakuma, nimekwambia Magda wewe, Magda si ngoroko kama wewe.
Oh, Benzono kari. Malaya wewe.
Magda si ngoroko. Magda na heshima yake, si kama wewe.
Huyu anaongea na huyu ni Swale anaongea.
We ngoroko tu wewe. Wewe unaweza jifanisha na Magda wewe? Ngoroko tu. Mwanamke mpevu, shangingi, mwanamwali ndovu.
Panda sasa
We usituletee hapa. Pelekea ujinga wako.
Pandisha Magda.
Magda ni mtu na heshima zake, si kama wewe Mwakuma mwenye unatobwa na wavulana wote wa Nairobi.
Chapter sema hapo Magda, hapo Magda. Kanyaga Swale.
Pumbavu kabisa. Eti Magda, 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 Magda nini? Magda my foot, kuma mayo zenu nyinyi wapumbavu wakubwa nyinyi. We mtapambana na mimi. Mimi ndo na watusi.
Braven, Mwakio ongea.
Mimi ati
Mimi ndo
Mwakio ongea
nitukane mimi?
na watusi
nawe.
Mimi sijamtusi.
kuma mayo zenu.
Mimi nimekuja kusema wewe Swale unatukanana na wao, alafu kidogo kidogo anaanza kuingiza FYP.
Yes.
Not host opinion. That's all I said.
Hey,
Wewe pambana na Swale, achana na mimi. Mimi sijakutusi. Wewe unataka kunitusi bure, kwa nini utusiani na Swale?
kabisa.
Achana na mimi.
Kabisa. Kabisa.
Nikitaka kudija Kadija nitamdinya.
Magda, nimemwambia.
Mimi nimekuja kusema be fair, be fair.
Hey,
Thank you.
kabisa.
Yaani mshale ikuingie.
Kabisa.
Ikuingie.
Mimi ndo nakutukana, mimi ndo nawatukana kuma mayo zenu. Mutaachana na Magda na FYP, munamtisha FYP nyau na Magda hapa. Nimekwambia FYP si kama wewe Mwakuma mwenye watongwa na vijana wadogo Nairobi nzima, tena vijana wa kula mgokana pombe za kaunti.
Patamu hapa.
Nimekwambia Magda si kama wewe ngoroko.
Patamu.
Wewe mwanamke ngoroko unachezewa mpaka yani hivi ninavyokuambia Braven kuma yako yani sijui waionaje saizi.
Sema napenda. Sema napenda.
Mtu mzima kama wewe, mtu mzima usijiheshimu, mtu mzima na matiti yako makubwa kuma mama mako hujiheshimu wewe.
Hapo. Ala.
Wenzako wanapenda vibenteni lakini si hivi kuchezewa.
We.
Kwani unataka kuwapa ukimwi?
Bado
Eh? Eti fainali uzeeni.
bado anapumua.
Ule uzee, ule ujana wako uzee ulete vijana.
Anapumua.
Ah, kuma mayo zao siniletee mimi hapa.
Focus na shingo. Sana.
Kwani wamekimbia?
Ehe. Ameelekeza kibla.
Wamekimbia.
Ngoja Swale.
Wamekimbia.
Amejielekea.
Mbona anakujia sisi watu?
Ngoja Swale.
Mimi nimesema tu FYP hajaongea. Hajaongea, yeye amenyamaza hata alikuwa anasema usitusi watoto.
Swale. Swale, mkomu.
Eh,
Wacheni double standard.
Mkomu.
eh, eh.
Sasa ende anifungulie live anicharaze.
Banda kubanda mwenyewe.
Kwani ni kesho?
Banda
Kwani ni mara ya kwanza?
Nakwambia mmetugala serious.
kubanda.
Mimi siogopi kucharazwa. Kucharazwa nimecharazwa hii TikTok.
Vizakala serious sana.
Hello.
Wapumbavu wakubwa.
Focus na shingo ni mnono.
Kwani we FYP kwani umeshukisha Mwakuma?
Ananyamaza mimi kwenu
Kwani mmeshukisha Mwakuma ama ameshuka peke yake?
Hapana.
peke yake mwenyewe.
Shuka mwenyewe. Kimbia niko moto.
Oh, ameshuka. Oh, ameogopa.
Apakaliki.
Nimewaambia
Akafunga platform yake sasa.
Apakaliki hapa.
msitukanane watoto wazazi, mkaniambia ninyamaze.
Apakaliki.
Shauri yenu.
Eh,
Wamekwambia unyamaze na alafu anataka kujifanya ati FYP wewe uko na watoto akanyaga, ati ni kama ati yeye akanyagangi watoto.
Eh, tulia. Tulia. Apakaliki.
Si alikanyaga watoto wangu, watoto wangapi amekanyaga?
Anakutishia aje FYP mimi nikiwa hapa kwa platform?
Akifikiwa na Swale wake wakanyagwe. Unataka kucheza double standard. That's all I said.
Ai,
Eh,
Ukweli inauma. Mimi nimeongea ukweli, mkitaka kunikanyaga juu ya ukweli munikanyage. Ukweli isemwe. FYP hapa unakaanga
Focus na shingo ni mnono.
ndo mimi hapa.
hajui niko na watoto.
unaenda jikoni kuosha vyombo, watu wafinyane.
Mimi ndo niko. Sawa.
Focus.
Hapa hakuna kubembelezana.
Mimi ndo niko.
Kanyaga.
Hata leo
Ngoja kwambie.
Akanyagwe kwani ni kesho? Kwani ni mimi nimemkanyaga?
Pumbavu.
mi nimeshangaa leo mtu ananiuliza kama niko na watoto na kila siku mnanicharaza na mtoto.
Ordered comments ni kweli utadu.
Kwani hamjui niko na mtoto? Nani hajui hii TikTok niko na mtoto?
Wasikuletee, wasikuletee, wasikuletee double standard hapa.
Don't shoot the messenger. I am just but a messenger. Hello.
No.
Nani ajui niko na mtoto? Niko na watoto watatu.
Nimekwambia wasikuletee FYP, mimi ndio niko FYP.
Tuko na watoto sisi wote, kwani wetu si watoto wakikanyagwa?
Niko hapa kwa ajili yako. Eh, eh.
Yaani leo sijaicheka hivi leo. Yaani watu wanaogopanga, msiende kufungua live zingine, tuko hapa hapa neutral.
Bezigala serious.
Vizakala serious uzabanda mutu.
Eh, hapa hapa hapa. Bezigala serious.
Sampuli pia wewe.
Chinyocho.
Foka za shingo ni munono.
Kutoka za singo, kwani ni kesho?
Umejua anataka kuniambia wataanika watoto, sijui watafanya nini, fanyeni kwa raha zenu.
Alikuwa anakutishia ati udrop Swale ati juu anamkanyagia vibaya, na yeye ndo anatukana na hapa hivi, sisi
Ah, peleka ndani.
Swale is always coming here.
haituhusu.
Swale anakujanga hapa mara ngapi?
Hapo watu wakikanyagana FYP unanyamaza, una mute.
Ala. Hapa nimeweka
Kwani ni kesho?
Mimi hapa
plenty.
That's all I came to say.
hii platform
Na nimesema na nikashuka, alafu ananiambia Magda, Magda tulilambwa. We nikitaka kulambana na Khadija tutalambana. Mimi nalambwa na mwenye nataka anilambe. Kwani ni kuma ni yangu?
Hapo sasa.
Wewe hujaona vile imenigeukia mwanzo Magda. Mimi nimeambiwa niko sijui na nani
wasilete
Asikugeuzie noma. Wewe hakuna kitu umedusi, hata alikuwa
namnyongani yeye.
double standard.
Saa hii wewe umechelewa.
nakukanyanga hapa hivi kidogo, si alikuwa amekuanzia.
Anakutishia FYP, anakutishia double standard.
Anakutishia na
Eti
Umechelewa.
watoto wako kwa nini?
FYP uko na watoto. Yeye ameshika watoto wangapi hapa TikTok?
Ati FYP uko na hata hiyo ndio imefanya nipande.
Ametukana watoto wangapi?
Ametukana watoto
Ala, mimi
Ametukana watoto wangapi
wangapi mpaka wangu
kwani wangu hajui nina watoto?
hapa TikTok?
ametukana? Tusijifanye hapa ati watoto waguzangwi wewe.
Eh, eh, twende na
Nipandishie shoki, ipandishie shoki hapa. Shoki apandishwe, shoki ipandishwe hapa. Sio nalo. Focus za shingo sana sana pale kwa shingo.
Kupendwa raha in the house. Wewe kupendwa raha hujaguziwanga mtoto.
Nimekuja kusema hakuna mtoto wa mgongoni na wa matumboni.
Halo, ni watoto.
Watoto wote ni watoto, wamezaliwa na wanawake kama alivyozaa wake.
Kwanza wetu ni underage, at least wako wako of age.
Nimekuwa yani, nimeshangaa kuona huyu mwanamke akishtuka alipotajwa mtoto, na mtoto wangu atoki kwa mdomo yake.
Wetu ni underage, wako wako of age.
Malipo ni hapa hapa, usijaribu kujifanya victim.
Hapa hapa.
Ati FIP uko na watoto, FIP uko na watoto.
akwende huko. Akwe
Wewe unapotukana watoto wangu ujui kama kuna watoto wengine. Hey, hata jua lijaanguka ujue Mungu wa Omari halali, hata jua lijaanguka umegusiwa mtoto mara that that.
Ah, Mungu wa Kimale na Hazel na Jesse
Yes,
eh,
hawalali pia. Halo, watoto ni watoto.
eh,
hakuna mtoto wa
Watoto wetu
nimesema anauza
mgongoni na wa
wakikanyangwa watu
watoto wake.
matumboni.
hawaongei, ati wake akikanyangwa ati FYP mtoto wangu anaguzwa. Watoto wetu haya hajawaguza,
Kila kukicha ameweka watoto wake kwa mdomo yake, lakini leo wake tunasikia uchungu.
Akwende na huko.
Mimi nilikuwa nafikiria wewe una roho ya chuma, hata ukigusa watoto utanyamaza.
anasikia uchungu.
Kumbe pia roho yako ni ya
Ameterema, ameterema.
Na wewe Okari utakoma, na wewe Okari, na wewe Okari, wewe
glasi.
Na kijana
utakoma mbwa mmoja. Umenifanya nimeingilia hizi vita zako za wewe Okari, wewe
Kombozi.
Sisi ni timu Okari, hata
Ameterema,
utakoma kuleta machokora kwenye nyumba yako.
kama Okari ako na kasoro zake.
ameterema,
ameterema.
ameterema.
Wewe nimesikia
Guys, shoki in the building.
Wale hoe, umenyamaza
wanafukuzwa na mwenye BNB. Oe,
Swale hoe
Eh?
nimesikia wana
makofi.
yani jeshi la mtu mmoja umewafungisha mdomo, walikuwa wametupigia kelele kutoka asubuhi, hapo wamekunywa tembo, ni kama ndio watu wa kwanza kunywa tembo duniani. Yani tembo lao laonyesha tu kwa watu wa sokani, watu wakinywa tembo wanastareheka, wanalala, wanapumzika, wanaenjoy.
kabisa.
Kwani tembo lenu lilikuwa sumu? Mkinywa tembo mnataka mlewe watu wote TikTok nzima?
Kwani mimi
Kazi
Na akitaka kwenda
niulize,
kuleta swali. Yaani mimi nashangaa mwanamke uweka standard kwa hii platform na kumbe anaweza panulia mtoto kama Bravin Kuma.
kulewa ni tusi, ukweli inauma. Mi sijamtusi, ametusiwa na Swale.
Ah, nimekudharau. Yaani nakucheka kwa dharau. Nimekudharau.
mwanamke ametombwa tombwa na watu wa mwanamke ametombwa tombwa na vijana wadogo mpaka machokora wa Nairobi kina Bravin Boy.
Na kutema kama makohozi.
Unakuja hapa eti una FYP watoto, uko na watoto. Amegusa watoto wangapi hapa huyu mbwa? Wangu alimgusa akiwa tumboni mpaka amezaliwa. Itakuwa hao wake ambao wauza kuma hayo wauza mwenyewe. Asilete, nimekwambia FYP tuko nalo. Nakwambia tu hapa.
Nakwambia nimeenda kuchange, nikuja na backup yangu, account yangu imekuwa suspended.
Nalo nalo. Nalo nalo.
Nimekuja na backup mbio, niambiane ukweli.
Ati anataka kuniambia Okari alimwambia amekuja na story ati Okari alimwambia mimi niko na lesbian tunanyonga na yeye ndio maana na
Sababu alifukuzwa.
Kwani kukuwa lesbian ni nini?
protect Okari.
Mi nikitaka kwenda hata kudinywa sahi na dinywa na dem, kwani ni kesho?
Nikamwambia ni sawa. Namwambia kwanza
Watu wache
Anaficha
niulize jina
kujifanya.
hii aibu yake ya kufukuzwa, ndio yoja na mastori hakuna.
ni nani? Ati we unajua kwa nini hata sikuwa na kuprotect Okari wapi? Mimi nilikuwa namuuliza maswali. Najua kwa nini umesaid na yeye, kwa sababu we ni lesbian pia, mnanyonga na mtu anaanza majina mademu.
Anataka, unaona hivyo, anaona hivi ndio Mwakio hufanya, anajaribu kukuataka kuintimidate ndio unyamaze. So unaona hata mimi nimekuja kuongea Swale ananyanyaswa, nikasema watu wakitukana na vibaya matusi ni ziende.
Nimemweka big screen Magda, nimemweka big screen.
Ananianzia mimi, mi sijakutukana, nimeongea ukweli.
Mimi nimemweka Magda, nimemweka big screen na nimesema mtu asinidrop anipatie chai yangu mimi, kwani ninaweza ogopa?
Nimeongea ukweli. Sasa unataka kunitishia maisha? Mi huwezi nitishia, mi nimekanyangwa, nimeanikwa hii TikTok, kwani ni kesho? Hapo ndo mimi wacha nikwambie, hata sikuwa na shughuli until anasema TFYP uko na watoto. Hala, sisi wote tuko na watoto, kwani watoto wetu si watoto? Mtu asitudroie line mali heshima inafika.
Nanio Magda anapick everybody Kwa sababu ya machungu ya kufukuzwa ndio anapiki leo, ameshinda kipiki huyu akipiki huyu amepiki, watu wote leo amekuwa akipika akipika akipika. Hata hizo vitu amekuja nazo za FYP ni urongo, hakuna kitu kama hiyo, ni kudivert attention.
Folded comment, utacomment hapo mpaka upasuke.
Umefukuzwa na utafukuzwa sana, ndio umeanza kufukuzwa.
Nataka kutumia jina, wacheni niwaambie kutembea raha.
Hata kwa hiyo Airbnb utafukuzwa.
Wacha nikuambie, anataka kutumia hiyo story.
Katika vita hakuna kupimiana machungu katika vita. Watu wakanyagane vile wanavyotakikana wakanyagane.
Nyinyi niwaambie.
Hakuna kupimiana machungu.
Ah, wasiniletee mimi, wasiniletee.
Hakuna kupimiana uchungu Shoki, ama kweli ama vipi?
Hakuna kupimiana machungu wa kabisa. Kila mmoja akanyage, kama ni mtoto kama nani, watu wakanyagane, kwa sababu yani huwezi kupimia mtu machungu kabisa katika vita.
Kama mtu anapenda mamake, mwingine anapenda watoto wake, wewe unakanyanga mama ya mtu, kwani mtu apendi mama yake?
Sasa hakuna kupimiana machungu.
Mkanyangane mama, mkanyagiane watoto, mkanyagiane. Baby Aziza amekanyagwa pia ama nini Swale?
Ah, amekanyagwa sana tena, wao ndo wameanza na matusi ya wazazi. Mimi nilikuwa nafinya tu hapa nini, wao ndo wakaanza kumamako nani, wasilete Wasiniletee, wakwende na huko, wakwende na huko.
Umekuja kama umesema utukani wazazi, akakuanzia kumamako kumamako kumamako, ha? Hapa we are here for violence. Tunapenda neutral ground, mali watu wanapelekana kishangingi.
Anafikiria
Hakuna
Kuplay victim
wewe ni kama yeye unatomwa na
kutishia host. Na FYP
na hakuna kulaumu host.
wavulana wadogo wadogo.
usitishiwe maisha. Ukikuja hapa watu wakianza kupigana, not host opinion. Kama sio host amekufinya, usiletee host makasiriko zako.
Tena host amemute ilikuwa kwa siniletee hapa, kwende na huko kuma na mama.
By the way, Muli amemwadvise vizuri, enda jikoni ama uende choo. Akamwambia vizuri, ako huko analisha watoto wake. Halo, mtu asikutishie.
Nyawawa.
Si alikuwa amekuanzia.
Okari ametoa nyawawa kwa nyumba.
Hey, anika ile kitu unaanika. Hakuna kitu ya FYP sahi.
Kuletee na FYP.
Mimi you can't intimidate me.
Kwa siku ya leo mimi ni referee two guys.
Where?
Referee kazi yake ni kutoa red na yellow.
Mimi nilikuwa backup wa referee, nimekuja kupiga firimbi, nimeona ameshika na shughuli sana.
Yupo. I'm telling you.
Magda, umeona nyawawa ilikuwa imeleta joto, sasa imepungua. Nyawawa kalale. Watu wamekuchoka na makelele, mtu mzima kuchu, mtu mzima ovyo, kazi kupiga nduru, alafu ukishikiwa ati mtoto wangu hauna mtoto wewe, ukitoka watoto wenzako ni maembe wako ndo watoto.
Shoki. Shoki Majobs.
Mkombozi.
Shoki.
My friend, unacholisha wenzako na wewe utalishwa kwa sana wakati.
Nafikiri kuna mtu ameterema. Rudia tena. Sema napenda.
Kuterema iko, kuna ameterema.
Amechemsha,
Ameterema.
Kuchemsha. Inaitwa kuterema.
Kwani ni kesho?
amechemsha wenzake tuwakaanga sasa.
Kuchemsha ni kuterema. Kuchemsha ni kuterema.
Kwa watatu mimi niko peke yangu na bado ameshindwa, wakwende na huko.
Kuchemsha kuterema mwanangu.
Wanajifanya wao ndo wana matusi. Hamna matusi nyinyi. You cannot come here eti mwanzeti sijui hapa kama nakwambia nalo nalo. Okari nimekwambia usitishiwe nyau. Usitishiwe nyau hapa.
Na taarifa zinazo ngoja kidogo, na taarifa zinazonifikia hivi sasa kwa chumba changu cha udakuzi ama ukipenda shirika la ujasusi linasema kwamba wameambiwa wazi wafungaje virago kwa kile kinachosemekana kwamba wamezidisha kelele mno katika BNB hiyo. Hivi sasa tungoje yanayojiri hivi sasa. Kwa hivi sasa hakuna kuterema, no relenting. Twende nalo, mimi ndio referee hapa, twende nalo.
Wakwende na huko. Mtu akai kwake. Kwani Mwakuma, mimi niulize. Ngoja kidogo niulize. Mwakuma jamani, si alijenga nyumba mpya, mbona akai kwake wakapiga sherehe? Hey, nimemute.
Kalika ilokuja na machozi na kilio ya kalika haikaliki. Ye mwenyewe kako nyumba kana huzuni kaloletwa habari mbaya, angalau kwa Okari alikuwa yuwacheka. Mwizi wa fadhila, mtu ankustiri kwake siku za kutosha, untoka na matusi ulivyokuwa mwana, yani una haya wala hujui vibaya.
Na Okari pia atakoma kukaribisha machokora, machokora malaya, watu wazima.
Na asikome na azidi. Okari ndo tutaki ukome, tutaka uzidi.
Atakoma.
Wewe si usikii wewe.
Kesho kaombane ni msamaha Okari, mkae pamoja sawa. Alafu wewe Okari wewe utanitambua mimi, nitakukujia vibaya wewe. Nendeni kaombane ni msamaha kesho, wakaribishe tena.
Kesho tena wajifanya dada katika Yesu.
Utomwe tena. Nimekwambia Okari, habari ndo hiyo. Wewe wajifanya hujui kukaa. Machokora wakaribisha nini kwako? Wachukue machokora wa kule Githurai kina Braven, machokora wakuletee kwako tena. Nyumba yako ndo wameifanya kama danguro, nyumba mnaifanya ya usherati serious. Okari, nimekwambia kaombaneni msamaha, alafu wewe Okari, nakwambia wewe ndo utakuwa mimi, ili jina lako utakuwa nafanalo hapa TikTok. Wewe
Walishindwa wenye pembe, utaweza we kipara Okari? Walishindwa wenye pembe. Kuna mtu akakumbatia mbuyu. Mwakio ni mbuyu, huwezi ukumbatia wala huwezi ubeba. Utakuchokesha tu mama, utakuchokesha, utaubwaga chini. Ah, kesho jibebe tena ukabebane. Wesi mazoazoa, kila mtu karibu, wajazoa majini, utaenda ya nyumba.
Machokora wote ndipo wakaa kwako, machokora wote na walevi cheap. Okari, respect your house, heshimu nyumba yako. Kama hivyo ndo takuwa watu unawakaribisha kwa nyumba yako, wanakuja wanakukosea heshima hivyo Okari, then you are losing it.
Ni katikati ya nyumba yako mwanamke wa kusomea kutukana. Okari, wewe unajipenda kweli? Katikati ya nyumba yako, hata kama ndo mnyonge kiasi gani, katikati ya nyumba yako mwanamke wa kusomea wa kutukana. Kwa Irini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.